Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili, wakati ambapo tunazungumzia ugatuzi, na siku ya leo tunaangazia ustawi wa ugatuzi, na tunakuuliza ukiwa pale nyumbani ukitufuatilia katika runinga na vilevile katika mitandao yetu ya kijamii, tunakuuliza unadhani ustawi wa kaunti yako upo na ni mikakati ipi ambayo imewekwa na kaunti kuhakikisha maendeleo yanaafikiwa? Tueleze kupitia nambari zetu za mawasiliano, tupigie simu hapa studioni live, na vilevile tutumie rafa fupi kupitia WhatsApp nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako, na vilevile kupitia akaunti zetu za kijamii ambapo unatupata kupitia X at TV47 Digital, akaunti yetu ya Facebook at TV47 Digital, na tuko live kupitia akaunti yetu ya YouTube TV47 Kenya. Na tunazidi kuangazia mengi zaidi tukikuuliza unadhani kaunti yako inaendelea kukua kiuchumi? Hayo ndio masuala ambayo tungependa kuiangazia asubuhi hii ya leo. Hapa studioni sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni ambao watakuwa wanachanganua masuala haya na vile vile kukuweka sawa ni kipi kinafaa kufanyika katika kaunti yako ili kuweza kuelewa ustawi unakuwa kila kuchao. Na hapa studioni nina wageni wawili ambao washafika, tutakuwa tunamtarajia mgeni mwingine watatu. Kwanza kabisa bingwa hapa anafahamika kama Victor Otieno, ni mtaalamu wa uchumi, vile vile ni mkurugenzi mtendaji kutoka Vifa. Na vile vile mtazamaji, yeye anaangazia sana zile biashara ndogo, atakuwa anatueleza mengi zaidi kuhusiana na masuala ya biashara. Karibu sana Bwana Otieno.
Asante sana.
Na vile vile mtazamaji, tuko naye Robert Alai ambaye ni mwakilishi wadi Kileleshwa katika kaunti hii ya Nairobi. Vile vile atakuwa anatueleza mengi zaidi kuhusiana na ugatuzi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na vile vile mtazamaji, tunaendelea kuzungumzia mengi zaidi. Tunamtarajia Kevin Osida ambaye ni mtaalamu wa uongozi ambaye pia ni mkurugenzi kutoka County Governance Watch. Mengi zaidi ambayo tutakuwa tunayaangazia kadri muda unavyozidi kusonga. Kwanza kabisa nianze kukushirikisha Mheshimiwa Robert Alai. Najua hivi sasa tunazungumzia ugatuzi, na tunapozungumzia ugatuzi na ni wakati pia tunamwomboleza aliyekuwa kinara wa ODM na ambaye pia aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Amolo Odinga. Tunapozungumzia ugatuzi, mchango wa Raila kwako binafsi unaukumbukaje?
Asante sana. Nafikiri kwamba tunamkumbuka marehemu Baba Raila Amolo Odinga kwa kuchangia kikubwa sana kwa kueneza ugatuzi, na siku zote kutukumbusha kwamba ugatuzi uliletwa ili kukabiliana na jangwa nne muhimu sana duniani, na ya kwanza ni umaskini, ugonjwa, ujinga, alafu na ufisadi.
Ndio. Naam.
Na alafu ugatuzi pia ilikuwa nafaa kuunga nchi nzima. Unajua, kwa hii katiba yetu yenye tulipendekeza, katiba yenye saizi tunatumia katiba ya ugatuzi, ni kwamba kwanza kulikuwa na mapendekezo ya kwamba tukuwe na kaunti 16, lakini baadaye tukakuja tukazigawa mpaka zikafika 47 na zikawa ndogo ndogo.
Naam.
Lakini na ubaya ni kwamba kaunti zingine hata ziko na jina za kikabila kama Turkana, Pokot, Kisii na Kitui na kadhalika.
Kitui.
Lakini tukiona ni hivyo, ni vizuri tukumbuke kwamba ugatuzi ilikuwa nafaa kuleta Wakenya pamoja.
Naam.
Mkenya mwenye amechaguliwa Nairobi anafaa kuenda kuexperience maisha Turkana. Hii bonding yenye tunaenda kufanya Dubai, Marekani, Ulaya ama huko Japan na kadhalika, sio muhimu sana kushinda ile tunaweza kwenda kufanya kwa zile kaunti tofauti. Twende Kitui, tujue watu Kitui wanaishije, wako na changamoto lipi.
Ndio.
Alafu Garissa, Mandera, Isiolo, Kisii, Kakamega, Kisumu, mtu anachaguliwa huku Kajiado hajui hata watu Kisumu wanaishije.
Bila shaka.
So nafikiri kwamba na tukumbuke kwamba kabla ya ugatuzi maisha yalikuwa ngumu, na ili uingie kwenye ile kiwango wanasema middle class, lazima ungekanyaga Nairobi. Lakini baada ya miaka 10 ya ugatuzi, kuna watu saizi wanaanza biashara, wanajikimu, wananunua magari bila kukanyaga Nairobi.
Naam.
Mtu saizi anaanza kufanya kazi halali, anajenga maboma zinajengwa. Mara ya kwanza unafuata hata zahanati zinaenea. Kaunti inaweza kulipia. Kama kaunti ulisikia Mandera walijitokeza na wakasema kwamba watoto wote wenye kwa shule za upili Wamewalipia fees mzima.
Ndio. Naam.
Unajua saa zingine wanaweza kusema kwamba sio kazi ya county, lakini equalizing force ya namna hiyo, tukumbuke kwamba contribution ya baba. Unajua vile county ilikuwa proposal, watu walikuwa nafikiri kwamba walikuwa wanataka kuzuia jamii fulani wasitembee Kenya nzima.
Bila shaka.
Ilikuwa watu walikuwa wanashuku kwamba intention ya upinzani ya kuleta hata wakati watu wanasema kwamba mtu wa Kisumu atataka lakini hata kwa katiba tumesema kwamba usikue na kabila moja kwa kaunti nzima.
Hata wakati wa kuajiriwa hafai kuajiriwa kwingine.
Hata kwamba kaunti ni wa watu wa kabila moja, usikue na watu wa kabila moja kwenye ile nafasi za kazi, lazima utafute diversity. Nafikiri ni vizuri tukumbuke kwamba kaunti pia imeleta ku improve sectors kama agriculture, improve kama sector kama tourism. Nimefurahia sana kama juzi nimeona kwamba Amboseli inapewa kaunti ya Kajiado, Masai Mara inapewa kaunti ya Narok.
Bila shaka.
Ni vizuri sana, lakini sasa tuboreshe utendakazi kule, tuhakikishe kwamba ile standards iliwekwa na national government can only be made better, kwamba isishushwe chini.
Bila shaka. Naam.
Naam.
Naam, shukran sana Robert Alai, mwakilishi wadi kutoka Kileleshwa. Otieno, tunapozungumzia Raila Amolo Odinga tumeona yale ambayo amepigia, na ni vizuri pia tumkumbuke kama si wasia wake wa kuzikwa katika kipindi cha saa 72, natumai hata saizi tumekuwa tunamwomboleza na tunaendelea kuendelea kumiminia sifa kuhusiana na masuala ya ugatuzi. Na tunapozungumzia ustawi wa kaunti hatuwezi kosa kumtambua katika zile jitihada alikuwa nazo, labda kusukuma kuhakikisha kaunti zinapata mgao. Wewe binafsi kama mchanganuzi wa masuala ya uchumi na umewahi kuwa hata katika baraza kwenye kaunti, unakumbukaje mchango wa Raila Amolo Odinga?
I think sisi wote ilitupata kama pigo kubwa kwa Raila Odinga kupass away.
Ndio.
But vile mheshimiwa anasema pia ni ile role ambayo alicheza kuhakikisha kuwa kuna ile decentralization ya resources ama rasilimali.
Ndio.
I think hii ni one of the legacies yenye tutamkumbuka nayo Raila Odinga. Of course hii ugatuzi kuna zile vitu ambavyo zimefanyika vizuri in terms of resources, in terms of mambo kadha kadha kadha, but bado tuko na changamoto na ugatuzi, especially ukiangalia ile kuwasaidia wanabiashara wadogo na wastani. So bado tuna changamoto kidogo na ni lazima tuhakikishe kuwa na hata ukiangalia Raila kila siku alikuwa anapigania na anasema ndio tulipitisha, ndio tuko na ugatuzi, lakini bado kuna changamoto ya devolution, kuna changamoto ya roles, kuna changamoto ya resources. Bado unapata national government bado inashikilia resources kwa sectors zingine. Ndio unapata saa zingine ile decentralization ama ile ugatuzi haifanyi kazi vile ambavyo inapaswa kufanya.
Ndio.
So natumai kuwa part of the legacy ama ile shukrani ambayo tunaweza pea Raila ni kuhakikisha kuwa ile vision alianzisha ya ugatuzi na kuhakikisha kuwa kaunti zinafanya vizuri, tuhakikishe tunasukuma na tunahakikisha kuwa mambo inafanyika vile ambavyo inapaswa.
Ndio. Alikuwa anataka. Naam, shukran sana kwa kufungua na kauli hizo. Hivi sasa tunazungumzia ustawi kwenye kaunti. Nianze naye mheshimiwa. Tunapozungumzia ustawi wa kaunti ni swala ambalo ni kubwa kabisa kwa sababu hapa tunaangazia maendeleo na vile vile wale wakaazi kwenye kaunti waridhike pia, angalau kaunti yangu inapiga hatua katika kunisaidia. Kwa mtazamo wako, ustawi wa kaunti uko vipi kwa ujumla, hata kabla tuanze kuangazia Nairobi, haswa unakofanya kazi kama mwakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi?
Nafikiri bado kuna sehemu zenye tunaweza kuimprove on, kwamba shida yangu ni kwamba magavana wengi bado wanakopi, wanajaribu kukopi mwenzake.
Ndio. Ndio.
Unafikiri unapata mtu Kisii anakopi mtu wa Murang'a, akiona Murang'a wako na ngwashe ama potatoes, wanajaribu kuanza biashara ya so najiuliza kwamba nani atanua ya mwingine.
Naam.
So nafikiri vizuri kwamba lazima tukue specialized. Kama Kisumu ukiniuliza, wangekuwa very good kwa medical tourism ile kwa sababu unajua Kisumu tumekuwa na Na shida ile negative effects ya malaria, typhoid and so on, TB, HIV, the Great Lake region, kwa sababu ndio tumekuwa affected sana tropical diseases. Alafu pia kuna improvements tulifanya kwa health centers zetu, vile hatukuwa tunapata allocation ya kutosha kutoka kwa national government. Nafikiri ni vizuri kwamba tu improve, tuweze kuspecialize. Huyu ana specialize kwa medical tourism, Narok wana specialize kwa tourism hii ya wanyama, Buga, Mombasa, tuko na ile ya beach hotels, very nice beach. Tukienda Northeastern, maybe tunaweza kujenga hata Formula 1 racing tracks huko, to improve desert, clean energy, vitu kama hizo. Ukienda Turkana, extreme sports, tunaweza kupata hata Kitui penye tuko na small hills ama stones na adventure na so on. Kuna mambo mengi sana ya kufanya. Alafu pia lazima tuweze kumaliza, to improve counties, lazima tu sustain governance. Unapata mara nyingi sana watu wana county nyingi vile wanafanya revenue collection ama revenue management ya income and expenditures, hakuna automation. Unapata counties nyingi sana, the most complex system, ile system wanatumia ni Excel tu mara nyingi, hakuna improvement, no ERPs. Na nikipatia example ya Nairobi County, una run county ya wafanyikazi 20,000 bila an ERP system. Leo hata ukiuliza gavana kwamba uko na magari mangapi, uko na enforcement officers wangapi, wako wapi saizi, wanafanya kazi gani, to improve internally. Alafu unapata Nairobi hapa, capital city yeyote, mji mkuu duniani kote, is a premium space. Rent inafaa kuwa juu, kuanza biashara pale inafaa kuwa juu. Premium space, that's the most expensive. Inawekwa premium kufukua, kwa sababu ina attract kila mtu, unapata control pale. Lakini unapata kwamba saa hizi ukiingia hata kwa CBD unapata magari yako mengi kupita kiasi, hakuna control, hakuna enforcement. Ni kama serikali ilienda, mtu anaweza kutoka, alikuwa jana alikuwa child soldier Congo, juzi alikuwa anafanya child soldier, alikuwa child soldier Burundi, next time anauza, anafanya hawking, ile biashara ya kuuza kwa mabarabara, next day anauza. Vita ikitokea unapata ametoa kisu, kwa sababu hajakuwa kati yetu mpaka ajue kwamba amezaliwa kwa vita. Vita Kongo ilianzwa in the early 90s. Amezaliwa kwa vita, ajui kusuluhisha mambo kwa njia ya kibinadamu. So nafikiri kwamba lazima counties zote zi specialize. Kama hii hawking, lazima hawking sio mbaya, lakini tujue vetting, tujue nani ako licensed, wako color coded. Ukikuwa color coded uko Kenyatta Avenue, tafadhali usiende avenue ingine. Sio kwamba leo uko Parklands, kesho Kenyatta Avenue, kesho uko Mombasa Road. Isiwe hivyo, tukuwe na control. Kama wewe ni photographer, ukuwe na special color code ya photographer. Tunajua kwamba huyu ni photographer number so and so, anakaa amelipa shilingi 200. Huwezi kuwa mtu anafanya kazi katikati ya mji bila kulipa senti, alafu tunataka services. Pia tukifanya revenue collection tujue kwamba nani anafanya revenue collection kupitia mkataba ipi na ana collect ngapi, ye mwenyewe anachukua pesa. Nafikiri kwamba 10 years after devolution counties zote zinafaa kudevelop systems. Nafikiri Nairobi ikisha develop system yake inafaa kupatia counties hizi, kwa ni serikali, government to government arrangement, na government to government arrangement wafai kuwa na commission fee ya 5%, maybe 0.5%, maybe 1%, it will be cheaper because hizi county kama Nairobi kuna capacity ya. So governance, lazima tupigane na ufisadi na lazima pia tupanue mawazo yetu. Inanishangaza sana kama sisi kama wakilishi wodi bado tunataka kutembea nje ya nchi. The best experience ziko hapa nchini.
Shukrani sana kwa kauli hiyo. Nimkaribishe mtazamaji mgeni wetu mwingine ambaye amejiunga nasi ni Kevin Osido ambaye ni mtaalam wa masuala ya uongozi na vilevile ni mkurugenzi kutoka CGW County Governance Watch. Osido, karibu sana na hongera kwanza kwa sababu ulitambulika kama shujaa wa taifa hili haswa katika sherehe za mashujaa ambazo zilifanyika Kitui, kutokana na mchango wako wa kuangazia masuala haya ambayo tunayazungumzia siku ya leo, ukitambuliwa kupitia kwa Wizara ya Usalama. Karibu sana.
Asante sana Joash, na shukrani kwa Robert na Victor kwa kutuanzishia mazungumzo vema ya ustawi ya gatuzi letu.
Naam. Ndio.
Naam.
Na hivi sasa tunazungumzia huo ustawi. Angalau umemsikiliza Mheshimiwa Robert Alai, ukamsikiliza bingwa hapa mtaalamu wa masuala ya kiuchumi, na hivi sasa tukizungumzia ustawi wa kaunti, kwa mtazamo wako tunastawi au tunazidi kudorora? Na alivyosema mheshimiwa, tunaiga kwa sana.
Nafikiri serikali zetu gatuzi ama ugatuzi katika nchi yetu ya Kenya, kwa mtazamo yangu haswa, sababu kila mara kukicha sisi kama shirika County Governance Watch tunatangamana na kuwasiliana mara mingi na gatuzi zetu. Ningesema ya kuwa katika hatua moja tumeweza kustawi na katika hatua nyingine pia tunaendelea kudorora, sababu hatuoni kama tunaweka zile steps mwafaka ambazo zinatusaidia katika haswa kuzingatia matakwa ya wananchi. Kumbuka ya kuwa kuna sababu ambapo ilisababisha tukawa na serikali gatuzi ama devolved form of governance.
Ndio. Ndio.
Na ni sababu ukitizama historia ya nchi yetu ya Kenya, kuna vitu ambavyo wananchi walionelea ya kuwa hayaendelei vizuri, na mojawapo ilikuwa ni haswa katika masuala ya uongozi, na wakasema ya kuwa sio lazima uongozi uonekane ni kama ni serikali kuu ndiyo lazima iweke steps ama itengeneze mipango mwafaka ili serikali zetu zote 47 ziweze zikastawi. Na wakasema ya kuwa tutakuwa na wale viongozi ambao watachaguliwa na wananchi ambao wanaitwa magavana.
Ndio.
Na katika utunzi wa sheria na zile policies pia wakasema ya kuwa sio lazima hizi sheria zitunzwe kwenye serikali kuu ama National Assembly. Wakasema ya kuwa tutakuwa na assembly yetu hapa, wale ambao tutawachagua watakuwa wanaturepresent kwenye county assembly. Wakasema ya kuwa hata hii bajeti sio lazima bajeti yetu ya Siaya itengenezwe Nairobi. Tutapewa nafasi ili tuweze tukajitengenezea bajeti letu hapa, na ni bajeti ambalo tutaonelea namna inaweza hakikisha ya kuwa kaunti yetu inastawi.
Naam.
Kwa hivyo mpango haswa kikatiba iko mwafaka, na miaka kama 13 ambayo tunatazamia sasa 2025 tangu tuwe na ugatuzi 2013, nafikiri ya kuwa kuna zile steps ambazo counties zimeweza kuweka kwa njia ya mwafaka ili iweze ikazingatia ustawi huo, lakini pia kuna zile changamoto ambazo bado zinatufanya kama serikali gatuzi, zinatupea zile challenges, I mean challenges ambazo bado hazionyeshi namna tunaweza ustawi kwa njia ya mwafaka. Kwa hivyo kwangu ningesema ya kuwa ukitizama kaunti zetu 47 kuna wale ambao wameweka zile mikakati wakaweza kustawi na wako katika mstari wa mbele. Lakini kuna wale pia ambao bado wanadorora, hata pengine mpango ya kustawi hawana, na pengine wao ndio Mheshimiwa Alai anawaita wale wa kucopy paste.
Hawana.
Wanaangalia kitu kizuri kikifanyika huku na wao pia wanataka waifanye, lakini wanasahau ya kuwa ile context ya devolution ni tofauti sana. Kitu ambacho kinafanyika Turkana hakuna namna inaweza fanyika Lamu, na kile kizuri ambacho kinafanyika Lamu hakuna namna inaweza fanywa huku Nairobi, na chenye kinafanyika huku Nairobi haiwezi kafanyika Bungoma.
Ndio.
Na ni sababu hizi serikali zote ziko na their own contexts, hata zile climatic conditions, zile processes, maisha ama afya ya wananchi pia ni tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo ombi lingekuwa ni viongozi wazingatie uongozi, na uongozi inafaa ilindwe ama iongozwe na mikakati tofauti tofauti, kama tuseme sheria, lakini hata sheria pia inatunzwa na wanadamu. Kwa hivyo kama tunaweza zingatia following the rules and procedures of governance, nafikiri tunaweza hakikisha kuwa kaunti zetu zinastawi. Kwa hivyo katika ustawi wa kaunti kuna wale ambao wameweka processes ambazo zimewasaidia katika masuala ya health ama afya.
Ndio.
Kuna wale ambao wamestawi katika masuala ya industrialization. Ukienda kama kule Makueni, wakutuna maembe tu, lakini ni maembe ambao inawasaidia sana. Tulikuwa wewe nawe huko Kitui na ukasikia namna wengi wao walikuwa wanaomba hata wao waweze, wale wa Kitui, Waweze wakawa na industries kama zile za Makueni.
Naam.
Ukienda kule Kisii pia wako na something ambayo wanaweza offer kama soapstone. Lakini ukiangalia katika zile stages za devolution ama governance ambazo serikali gatuzi la Kisii limeweka, hata hakuna mpango ya kuwasaidia wawe na industry ambayo inaweza fanya value addition kwa ile soapstone.
Naam.
Kwa hivyo wamama, vijana na hata wale walemavu wako tu kwenye kando ya barabara.
Wanafanya tu.
Wanafanya tu kwa mikono yao, alafu wanaweka pale kando, lakini hata ile value mwafaka ambao wanaupata pengine hamna.
Amna.
Kwa hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo nafikiri serikali zetu gatuzi zinatarajiwa na waweza fanya ili tuweze tukahakikisha ya kuwa kuna ustawi mwafaka ambao wananchi pia wana accrue ama wana benefit katika ugatuzi.
Naam, shukran sana Kevin Osido. Nikushirikishe Bwana Victor Otieno. Maswala ambayo yamegusiwa ni maswala ambayo yako kwenye utaalamu wako, biashara, zile sheria ambazo zimewekwa za kufanya biashara. Osido amezungumzia kaunti ni tofauti. Mheshimiwa Alai amesema kaunti ni tofauti. Kuna biashara ambayo inanawiri mahali fulani na kuna zingine zinawiri kwingine. Katika kuhakikisha hizi biashara ndogo ndogo, kwa sababu asilimia kubwa ya Wakenya wako katika biashara ndogo na zile za wastani, tufanyeje katika kuhakikisha huu ustawi basi uwafikie wale Wakenya wako pale chini, kwa sababu asilimia kubwa ya Wakenya wanajikakamua katika kuishi maisha?
I think one of the ways yenye tunaweza jaribu kuchambua ni kuangalia ile outcome. Na outcome unaangalia kama process iko vizuri, ni kuangalia ni nini watu wanafaidika mwisho.
Ndio.
Ile changamoto tuko nayo na ukiangalia sasa hii vuguvugu ya Gen Z ni hawako satisfied na vile both county na national government ina handle economics. Ukiangalia saa hii Kenya iko na poverty rate ya over 35%. Tuko na vijana zaidi ya milioni 1 ambao wanaingia katika labor market ambao hawapati kazi ama hawapati economic opportunity.
Ndio.
Na hii inamaanisha kuwa ni tuko na shida. For the last 10, over 10 years, hii uchumi wetu umekuwa ukikua through public sector investment. Unapata uchumi inaonekana kuwa inakuwa na GDP, lakini ukiuliza mtu hii GDP iko wapi, unapata kuwa mtu hana pesa mfukoni. So hii inatuambia kuwa tuko na changamoto vile ambayo tuna handle vijana wetu. Lakini ukiangalia pia counties, both county na national government wako na role ya kusaidia wanabiashara. So hata kama tunasema county inafaa the unique na wanafaa kufanya support kwa wanabiashara kando, kumbuka bado serikali ni serikali nzima. So kuna devolved counties, kuna devolved government na kuna national government. Both of them wanafaa kufanya kazi kwa pamoja, hata kama kuna ile uniqueness, kuhakikisha kuwa ule mwanabiashara amepata good service. Ukifungua biashara leo utapata leseni za national government na utapata leseni za county government. Unapata kuwa saa hii unapata kama mwanabiashara uko na almost 47 unique places ambayo lazima ucomply. Kila county hata kama wako unique, kuna ile basic lazima tukubaliane ni kama service mwananchi atapata. So inamaanisha kuwa for example ni kama nina viazi Nyandarua na nataka kuchukua viazi kutoka Nyandarua nipeleke Mombasa. Currently lazima nilipe cess kwa kila border, kwa kila county. Unaona tayari hiyo ni changamoto. Inamaanisha kuwa counties lazima, hata kama wako unique, lazima wafanye kazi kwa upamoja kuhakikisha kuwa wanabiashara wanakuwa sawa. So leseni kama cess, leseni kama branding license haifai kukuwa unalipa kwa kila county.
Ndio.
Na unapata hiyo ni changamoto. Unapata pia ukienda kwa zile finance bill za kila county zinaenda zikikuwa tofauti tofauti.
Ndio.
So ukiangalia finance bill ya Nairobi, vile wana define biashara na maybe Kiambu ni tofauti. Inamaanisha kama mimi ni mwanabiashara nikitaka kufungua biashara kaunti tatu, badala sina one pot wenye naweza nikaangalia ni compare nijiulize nifanye biashara Mombasa ama nifanye biashara Kiambu ama nifanye biashara Kajiado. Unapata pia kwa ile county kujaribu kuwa unique, they end up wanahakikisha wanafanya wanabiashara hawawezi fanya biashara vizuri. Na hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni ukiangalia pia ADP zao. Hii ni strategic, hii ni the one year operation plan za counties. Unapata pia zile programs ambazo wanasema watasaidia wanabiashara, most of them are very weak. Hazijafanyiwa public participation. Unapata wanasema watapeana fund, either trade fund ama SME fund. A lot of them unapata default rate iko juu.
Ama wakipewa na biashara wanapewa marafiki. So hatuna structures mzuri na zile ambazo programs zenye ziko well curated, zile wanabiashara wanaweza engage na county na ili waweze kujikimu. Na I think hapo ndio tunaanza kuona changamoto that ndio counties ni unique, but they also have to have a bare minimum in terms of structures that allows for them to be able to support wanabiashara wadogo.
Ndio, shukran sana kwa hilo. Robert Alai, tunapozungumzia sera kwenye kaunti, naelewa fika nyinyi kama waheshimiwa ambao mnakaa katika mabunge ya kaunti, kuna zile sera ambazo mnabuni, mnasema hapa tuhakikishe tunatathmini hili, hii biashara ifanywe hivi, leseni iwe kiwango hiki. Hiyo process, how is it?
Ya kubuni sera ya kuwezesha wafanyikazi ama biashara kwenye kaunti.
Ndio, na biashara pia.
Unajua imekuwa ni vigumu sana kwa sababu unajua mambo mengi sana kwa hizi serikali za ukatuzi tulipatia gavana nguvu nyingi sana. Then hatujapatia MCA na nimefurahia sana vile rais amesaini ile sheria ya kuwezesha county assemblies zikuwe na autonomy, kwa sababu imekuwa ni vigumu sana kuhold governors to account. Imekuwa ni rahisi sana gavana kukataa hata kukulipa mshahara kwa sababu tulimpatia nguvu ya kulipa hata MCA mshahara. Na imekuwa ni vigumu sana saa zingine kuhold governors to account. Hata mwenzangu mwenye anakaa kando yangu alikuwa afisa mkuu kwenye kaunti ya Nairobi, na watu hawatoki kwa kazi za serikali, lakini aliresign kwa nini?
Ndio, bila shaka.
Kwa sababu gavana hakuwa anamsikiza, alikuwa anakataa sera zake, na alikuwa anasimamia teknolojia na startups na kudeal na vijana. Lakini siku ile gavana na ilikuwa kwa ile sekta yetu, na ile gavana unapata gavana ako na mafikira tofauti. Yeye labda alikuja kutengeneza pesa. Unajua hatujui kwamba huyu gavana wetu alikuja kufanya nini, lakini it's the truth in the whole country kwamba magavana wengi sana hawako pale kwa sababu ya wananchi. Magavana wengi sana wako pale kwa sababu wanataka kujinufaisha, wanataka kujitengenezea hela. So ni mara nyingi inakuwa ni vigumu hata watendakazi wenye wamekuwa appointed, hata ma CECs wengi sana wanakuwa frustrated kwa sababu unajua ni mtaalam kwa mambo fulani, lakini akienda kwa cabinet kwenda kutoa hoja zake ama hoja labda watakubaliana nayo, lakini ibaki tu ikuwe ni hoja umetoa. Unajaribu kupass motion, bill, statement kule county assemblies, lakini unapata ikikuja kwa implementation hakuna mtu anataka kuimplement. Kuna wakati tulisema kwamba hapa Nairobi saizi tunapiga kelele kwamba tutaenda juu kiasi gani, tutaenda juu kiasi gani, kwamba tunataka kwenda 25 floors, 50 floors, tunataka kwenda 50 floors, tunataka kwenda 75 floors in some cases, lakini pia si tukumbuke kwamba tunaweza kwenda chini kiasi gani. Sio vizuri makaunti zikibaki hazina plan. Ukitembea karibu na slum zetu unaona foot traffic asubuhi, unaona thousands and thousands of Kenyans wananyeshewa, wanaenda kazini, wanaenda industrial area, wengine wanaenda kwa mjengo, wengine wanaenda kufanya kazi town, wanatembea from Dandora to town kila siku. Unajiuliza kwamba mass transport system yenye mwananchi anaweza kuafford, kwa nini Dandora mpaka town icost mtu hawezi kuafford 200 bob, 300 bob ama 100 bob? Kwa nini mbona asipewe ile mass transport system ticket yenye anaweza kuafford 50 bob, 40 bob kwenda town ama kwenda Westlands, aende afanye kazi yake arudi kae. Ukimpatia wakati akitembea short hours, akispend less than 3 hours, inaonyesha hata familia yake watafurahia. Lakini akispend more time, 2 hours kwenda kazini, 2 hours kurudi, half of the day amespend kwa barabara, that's not a productive nation. That's not a productive nation. So magavana wengi sana sana city counties tuko na changamoto kubwa sana kwamba city counties Mombasa, Kisumu, Uasin Gishu, Nairobi na Nakuru, lazima we pull up our socks na tuhakikishe kwamba wananchi wanapata improve na to plan 50 years in advance. Tukumbuke kwamba tutakuwa na watu kiasi fulani, watataka maji kiasi kipi, watataka electricity, watataka sewer systems zitakuwa inaenda dam gani iko na opportunity ya kuleta. Kama tunaweza kuchimba pipeline, ile bomba la mafuta kutoka Mombasa mpaka South Sudan, kwa nini tusitende tuweke bomba la maji kutoka hata Tana River mpaka Nairobi? Kwa nini tunaona ni vigumu kuimprove? Tuweke Saizi nafikiri demand ya Nairobi bado watu wanasema 900 million, but I believe is more than 1 billion demand kila siku ya maji. Tunaweza kusupply to 400 million. Hiyo ni less than half. Mbona tusitegemee kwamba tukuwe na mpango wa kusupply 3 billion water? Lazima tukuwe na oversupply, ndio itakuwa cheaper, ndio watu watakuwa wasema kwamba Nairobi iko na maji ya kutosha, you can run industries, iko na electricity ya kutosha, you can run industries. Na pia nafikiri kwamba ni fikira za magavana wengi kwamba wanakuja kutengeneza pesa, lakini sio kwamba wanakuja kuserve wananchi.
Naam, asante kwa kauli hiyo. Mtazamaji, tunazidi kukufahamisha mengi zaidi kuhusiana na ustawi wa ugatuzi na makaunti, wakati ambapo tunaangalia kaunti mbalimbali namna ambavyo zinafanya kazi yake na vilevile kuhakikisha yote kwa pamoja yanaafikiwa kwa lengo la kuwatosheleza wale wakazi wa kaunti mbalimbali. Mtazamaji, sema nasi, tupigie simu, zungumza nasi na tutakuwa tunasikiliza kauli zako na tunakuuliza kaunti ambayo unaishi inafanya kazi kukusaidia kukua. Je, kaunti ambayo unaishi inaendelea kukufanyia kazi namna ambavyo unastahili ili kukua na vilevile kujiendeleza kimaisha? Ndio masuala ambayo tunakuuliza mtazamaji. Endelea kusema nasi kupitia akaunti yetu ya Facebook TV47 Digital, akaunti yetu ya X @TV47 Digital, akaunti yetu ya YouTube tuko live. Vilevile unaweza tuachia comment pale, tutakuwa tunasoma kwenye akaunti ambayo inafahamika kama TV47 Kenya, na vilevile kwenye WhatsApp. Endelea kusema nasi tukufahamishe mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Niko na wataalamu studioni na vilevile viongozi ambao tulikuwa tunazungumzia ustawi wa kaunti, na hapa tukizungumzia ustawi wa kaunti niko naye Kevin Osido, ni mtaalamu wa uongozi na vilevile mkurugenzi kutoka CGW County Governance Watch. Vilevile mtazamaji, niko naye Victor Otieno, ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, vilevile ni mkurugenzi mtendaji kutoka VIFA na ambaye pia anaangazia pakubwa biashara ndogo ndogo na zile za wastani kuweza kutufahamisha mengi zaidi. Vilevile mtazamaji, niko naye Robert Alai, ni mwakilishi wa wadi ya Kileleshwa katika kaunti ya Nairobi, na tunaendelea na mazungumzo hayo, tusikilize hisia zao. Kevin Osido, tumezungumzia, umeyasikiliza, kuna masuala mengi ambayo Mheshimiwa Robert Alai ameangazia kuhusiana na systems za kufanya kazi katika ule uongozi wa kaunti. Mara nyingi unapata kwamba kuna changamoto za hapa na pale. Labda katika sheria, wewe ni mwanasheria unaelewa haya mambo ya sheria. Sheria inafaa ifanywe vipi katika kuhakikisha haya yote yanakuwa aligned?
Swali nzuri sana. Sheria, kumbuka ya kuwa haiwezi fanya kazi katika nafasi gushi ama vacuum. Lazima kuwe na context ile ambayo inaisaidia sheria ili sheria iweze ikafanya kazi kwa njia mwafaka. Na sheria pia haitunzwi tu ili watu wa tick a box waseme ya kuwa sasa tushatengeneza sheria, sheria ipo, ama pengine watu wengine wakitaka kuangalia katika ustawi wa kaunti yetu waseme ya kuwa tumeweza kutengeneza sheria. Sheria lazima uundwe kwa njia ambayo inaisaidia kaunti kuwa na ufaa. Kwa mfano, kumbuka kuna swali ambalo mara mingi tunaiongelelea inaitwa own source revenue.
Naam.
Masuala ambayo inawasaidia kaunti kutengeneza fedha yao ila tu ama licha ya kuzingatia ile ambayo inatoka kwenye serikali kuu. Na ukitizama own source revenue, kuna ile sheria ambayo kunradhi, lazima itengenezwe ambayo inaitwa members of county assemblies na directors kama wewe wanajua valuation roll. Na ukitizama zile streams ambayo inasaidia county kuhakikisha ya kuwa own source revenue imezingatiwa kwa zile streams, kila stream lazima iwe na sheria yake.
Ndio.
Sasa kama ni land rates, lazima iwe na valuation roll. Kama ni licensing na liquor, lazima iwe na sheria.
Ndio.
Lazima pia iwe na institution ambayo inaitwa liquor board. Kwa hivyo sheria haitunzwi tu ili watu waseme ya kuwa tushatengeneza sheria. Lazima sheria itengenezwe ili ifanye ile kazi ya executive ama implementation process iwe rahisi. Na pia wale ambao wanafanya katika hiyo environment wawe na justice.
ya kuwa kama wamegandamizwa kwa njia yoyote wanaweza appeal ama wanaweza enda wapi kotini na sheria iweze ikawapea support. Na ukitizama kwa mfano kama ya own source revenue, counties, serikali zetu gatuzi nyingi hazijakuwa na ustawi haswa katika own source revenue, sababu wengine hawajahakikisha ya kuwa wame review ile valuation roll, bado wanatumia sheria ya mwaka wa 2016. Kwa hivyo lazima wasaidiane na county assemblies ili waweze wakafanyiwa capacity building, training na support ili waweze wakaelewa ni vipi tunaweza saidiana na serikali yetu executive tuhakikishe ya kuwa tumewapea pia ile nguvu ya kufanya ile kazi ambayo inatakikana.
Naam.
Gatuzi la Nairobi, kumbuka wamekuwa na back and forth katika masuala ya school feeding, sababu mara moja ilikuwa katika education department ama sekta ya elimu.
Ndio. Ndio.
Wakati huu tunapoongea iko katika sekta ya health, ya afya. Sasa unajiuliza school feeding ya shule na mambo ya afya inatangamana aje?
Ndio.
Inamaanisha ya kuwa kuna uhafifu wa sheria ambayo pengine haijaundwa vizuri ili iweze ikaipea ile anchorage ya programu nzuri kama hiyo. Kwa hivyo inaweza kuwa programu nzuri, lakini kama hakuna sheria mwafaka ya kuisupport, kila mara utaona kama watu wataenda kule kotini ama pengine katika serikali, gavana ama wale ambao ni maofisa katika sekta hiyo hawatakuwa na nafasi mzuri. Na ya tatu pia katika sheria, kumbuka ya kuwa tuko na program ambayo inaitwa County Aggregated Industrial Parks ambayo mara mingi inafanywa na serikali kuu, na ukiangalia katika katiba yetu masuala ya trade industry, hayo yote ni masuala ambayo yamegatuliwa, ni kazi ya serikali gatuzi.
Ndio.
Na ukosefu wa sheria kuhakikisha ya kuwa ile kazi ya industrial parks inafikiana kwa njia ya mwafaka katika serikali gatuzi, ndio sababu hata wakati huu hatuoni kama hizo CAPS zinafanya kazi, hizo CAIPs zinafanya kazi kwa njia ambayo inatakikana iwasaidie wale innovators katika serikali zetu.
Ndio.
Kwa hivyo katika serikali zetu gatuzi. Kwa hivyo kila mara ukimsikiza hata Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki anaongea sana masuala ya County Aggregated Industrial Parks, lakini ukienda katika hizo serikali gatuzi hauzioni.
Ndio.
Ni chache tu ndio at least unaweza ona kitu inafanywa, unaweza sema ya kuwa hey, kuna program inafanyika hapa.
Ndio.
Kwa hivyo sheria ni kitu cha sheria ni kifaa cha mwafaka kabisa haswa katika ustawi wa serikali zetu ama ugatuzi, na lazima wale ambao wamepewa nguvu na wananchi na katiba yetu pia, ili waweze wakatunza sheria, waitunze kwa njia ambayo hakika ina mwelekeo ambayo pia inawasaidia wananchi waweze wakaona ustawi wao wa kaunti.
Ndio.
Na kumbuka ya kuwa ukosefu wa kufuata sheria ama impunity ndio chanzo cha sababu pengine kaunti zetu zingine pia hazina ustawi. Na kumbuka hata swali ambalo tunaliita hii ya division of revenue, county division of revenue, pia ni sheria inaonyesha namna fedha inatoka kwenye serikali kuu ikienda kwenye serikali zetu gatuzi. Na kila mara kukicha tumekuwa na shida katika hiyo sheria, haswa katika ukosefu wa maelewano kati ya baraza la magavana, seneti yetu na wale wabunge wetu wa bunge kuu ama National Assembly.
Ndio.
Kwa hivyo sheria ni kitu ambacho lazima ipewe nguvu ambayo inafaa, lakini wale ambao wanaunda sheria pia lazima waangalie ile context ya operation ama political economy, the context ya political economy analysis, kuhakikisha ya kuwa sheria ikitengenezwa lazima pia wale ambao wanapewa ile nguvu ya kuilinda wafanyiwe capacity building, wafanyiwe training, pia waweze wakaelewa. Na nikimalizia nikupe tena example ingine ya nne ni hii juzi tumeona kitu ambacho kinaitwa procurement, electronic procurement ya serikali zetu ya electronic procurement ya nchi yetu ya Kenya. Nakumbuka baraza la magavana walikataa sababu hakuna sheria ambayo itawalazimisha wazingatie ile policy ambayo Mheshimiwa Mbadi aliweka pale. Kwa hivyo lazima katika utunzi wa sheria washikadau ama stakeholders lazima waketi pamoja, waelewane, na haswa katika ustawi wa ugatuzi Kama ni kitu ambacho kinatoka kwenye national government ikienda kwenye serikali zetu gatuzi, lazima kuwe na maelewano, waketi pamoja waelewane na pia wachore process ama trajectory ambayo itawasaidia kuhakikisha ya kuwa imesaidiana katika ustawi wa serikali zetu gatuzi.
Naam, shukran sana Kevin Osido kwa hilo, na ni swali ambalo ningepea kumuuliza Victor Otieno, mtaalamu wa masuala ya kiuchumi. Tunapozungumzia hizi biashara, sheria ambazo ziko kwenye kaunti katika kuwezesha ukuaji wa biashara mbalimbali, tunaona kwamba suala la siasa pia lina nafasi kubwa, ikizingatiwa kwamba kama taifa tunapumua siasa kila siku. Katika kila mazungumzo lazima kuna siasa. Tukiwa mitaani utasikia kwamba siasa fulani lazima inachezwa. Kwa mtazamo wako, siasa tunaweza ipatia kiwango kipi katika kuhakikisha sheria zinafuatwa?
I think any serious country ama nchi yoyote ambayo iko serious unapata kuna balance between economy na siasa.
Ndio.
At the end of the day siasa haitanipea chakula mfukoni ama itanipea chakula jioni. So ni lazima kuwa kwanza kama Kenya tukuwe na ile kitu ambayo tunaita theory of change. Inamaanisha kuwa ile maono venye mheshimiwa anasema kwa miaka 5, miaka 10 ni nini, ni advantage gani Kenya iko nayo ile tunaweza tumia tupate pesa either kama taxation ama tuhakikishe kuwa tumepea vijana wetu ajira na wako na pesa mfukoni.
Ndio.
Unapata kuwa kwa the last 10 years hatujakuwa na very clear thought process in terms of how do we grow this economy. Unapata kuwa GDP inasemekana kuwa Kenya inakuwa, lakini ukiingia kwa private sector unapata bado shida bado iko. Na ile shida ambayo tuko nayo ni unapata tumetegemea sana informal sector na tumetegemea sana ile sector ambayo inaitwa wholesale retail. So wanabiashara wengi kwa sababu ya the environment inakuwa ngumu, iko informal, because wakiangalia ile formal economy na inamaanisha na pia kuwa wanajaribu kuingia kwa biashara ambayo iko informal, because wakiangalia ile formal economy ile ushuru iko juu both kwa national government na kwa county government. Tunapata kuwa tuna changamoto. Nikikupea kama example, a good economy, ukiangalia global economy zile ambazo zimefanya vizuri, zimefocus on agribusiness, kuongeza value addition kwa agriculture, zimefanya industrialization ama manufacturing, alafu zimefocus on innovation. Hizi ndo zile sectors ambayo ukiangalia nchi zingine zinakuwa nayo. Sisi kama Kenya unapata tumefocus on wholesale retail. Na hata ukienda kwa makaunti saa hii ukiangalia zile strategic plan zao, ile CIDP na ADPs, utapata kuwa their focus kwa kusaidia wanabiashara ni kutengeneza masoko. Ile physical, ile masoko, na kila kaunti ina compete kuhakikisha kuwa wanatengeneza soko
Na pia kuna siasa za serikali za kaunti na serikali.
za nini. But ile swali ukiangalia wale vijana wengi wenye tuko nao, unafikiria wote utawapeleka kuuza kufanya uchuuzi sokoni? Inamaanisha lazima pia kaunti sasa zilianze kufikiria kutengeneza programs ambazo zina respond to the realities zenye ambazo tuko nazo. So badala ya kutengeneza kuangalia masoko physical, ni can they collaborate na Ken Invest, EPZA kuhakikisha kuwa tunatafuta export market for wanabiashara wetu outside of kahawa, kwa sababu sisi tunauza tu kahawa, chai na cut flowers. Na hizi sectors unapata vijana hawana nafasi hapo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unapata kuwa kuna a lot of capacity building kwa programs za county na national government ambazo zinafanyika. Wanasema tuna train vijana, but unawa train kwa nini? Lazima uhakikishe kuwa ile capacity building ambayo unafanya imeshikanishwa na soko. For example, ukipata soko Japan ama China ya seaweed, then una link capacity building hapo. So usikuwe tu unaambia tu tuli train boda 200 ama 300. Hiyo hujawasaidia. Ya mwisho ni ukiangalia, mwenzangu ameongelea industrial parks. Unapata hakuna county hata moja ambayo iko na completion rate ya industrial parks ya KIPES over 70%. Of course kuna changamoto na kuna siasa pia, ile unapata bado national government bado inataka kufanya implementation ya programs ambazo ukiangalia hizo programs zimegatuziwa na hiyo role iko purely kwa county government. Ya mwisho ni fund. Funds, hizi trade fund zimekuwa ni pia vitu ambazo ziko na siasa. Unapata kuwa county fulani inaweza kuwa inatengeneza fund, lakini ukipata ile fund wale watu ambao wanapewa, chances are si deserving People ambayo wanafanya biashara. Unapata tu mtu anaichukua kama maybe ni ya political tool kuhakikisha kuwa amepea vijana, lakini si ukiangalia wale watu wanapewa si wanabiashara. Unapata ni kijana alikuwa amekaa mtaani akasikia kuna fund, akakuja akafanya application, wakafanya kikundi, immediately hiyo pesa wakapata, walivunja kikundi na wakaenda. So lazima pia tukuwe na coherence ya fund so that tuangalie national government inafanya nini. Kama national government iko na fund, how do you ensure that hiyo fund inakuwa channeled through counties badala ya kusema national government pia itakuwa inapea vijana fund? So hiyo collaboration between national government na county government lazima pia tuhakikishe imefanya vyema. Ya mwisho ni innovation. Innovation, na ukiangalia vijana wengi wako katika sekta ya innovation, wako very technologically conversant, but ukiangalia strategic plan za county na serikali kuu imewaweka kando. Ndio maana unapata vijana na Gen Z wanapiga makelele. Kwa nini? Because wako kwa creative sector, wako kwa uvumbuzi na hawaoni response. Wanaona 14 billion annually inalipwa to big tech.
Ndio.
Ukiangalia serikali kuu inalipa almost 50, 14 billion annually to the big technology company for licenses, na hata ukienda uangalie hawatumii hiyo pesa. Tayari ni pesa ambayo unaweza pea vijana waambie, na tumeangalia Murang'a, ukiangalia kama Governor Murang'a amefanya kitu kizuri around the health system, amechukua vijana wakamsaidia kutengeneza health system na wanapata pesa. So hiyo akili, hiyo kutumia akili kidogo na kufikiria outside the box ni lazima counties na magavana waanze kufikiria ili waweze kupea vijana opportunities.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo, na ni kushirikishe Robert Alai hili swala tu la siasa. Tumeona siasa namna ambavyo zimeweza kudidimiza kaunti au kuboresha kaunti. Labda hili swala la siasa, tumeona kuna mwingiliano, unapata kwamba hata wabunge pia wanaingilia masuala ya kaunti, masuala kama hayo. Siasa ni vipi tunafaa kuziainisha na uongozi wa kaunti?
Nafikiri kwamba kuna ile healthy na unhealthy politics, ile siasa ya kuleta maendeleo na ile inadidimiza.
Ndio.
Na nafikiri ni vizuri kwamba tukumbuke kwamba siasa sio mbaya, kwa sababu hata sisi ni wanasiasa.
Ndio.
Ukiniandika kazi ya siasa, mimi ni mwanasiasa, nakula mshahara juu ya siasa.
Naam.
Ukiniambia niache siasa, nitafanya nini?
Basi utakula wapi?
Sasa nitakosa kazi.
Naam.
Sasa naamini kitu nzuri lazima tujue kwamba kuna siasa ile ya kuendeleza nchi ama kaunti. Na mara nyingi tunaleta kama Nairobi tuko na shida sana. Unajua Nairobi tulipata kama wafanyikazi karibu wako 14,000. Saizi ni 20,000. Hao 20,000 unapata gavana huyu ameleta 20, huyu MP ameleta 10, huyu ameleta 5, huyu ameleta, na hivyo ndio wamecapture gavana. So mnajaribu kuvuta hivi, mnataka kwamba kazi ifanyike, haiwezi kufanyika. Na kwa sababu kila mtu amechaguliwa hapa nchini, ako na stake Nairobi. Hii siasa mbaya tuna experience Nairobi mbaya kushinda kwingine. Hapa Nairobi hata tulijaribu kuleta rais, tuambie kwamba rais kuja wa address assembly. Nairobi County Assembly 124 members, employees karibu saizi karibu 1,000. It is the second biggest assembly after the national parliament.
Ndio.
Na ukifanya Mheshimiwa Rais akuje atoe inspiration, unajua ile kuna separation of roles, lakini ukifanya Mheshimiwa Rais akuje atoe inspiration na tumwambie pia shida zetu, akuje address, atuambie kwamba tutapatana vipi. Kama tungeenda kwa Mheshimiwa Rais tumwambie kwamba tuko na challenge ya autonomy, tuko na challenge ya kufanya oversight bila kuharibiwa kazi yetu na Senate ama na wabunge. Nafikiri kwamba hatunge succeed na ile njia ya kufanya county assemblies ipate fedha yake directly from the treasury, sio kupitia kwa magavana.
Naam. Bila shaka.
Nafikiri kwamba siasa inakuwa vile tutakuwa tunaitumia hapa nchini. Kama tutakuwa tunaitumia vibaya, kama wengine saa zote tunataka kufanya vita na gavana, lakini kama gavana hafanyi kazi, tafadhali tuseme haiwork na tumuondoe.
Iseme ukweli, haiwork, si ndio? Na mheshimiwa, najua kwamba wewe katika jiji la Nairobi kama mwakilishi wadi umekuwa very vocal kwa masuala ya uongozi wa hili jiji, na nimetumiwa ujumbe nikaulizwa, do you have anything personal na Babu Owino?
Naam. Sio personal. Wacha nikwambie, uongozi wa public service, it is nothing personal. Hata mamangu angekuwa amesimama kwa ile kazi, lazima kuwa oversight, aulizwe maswali magumu.
Naam.
Kwa sababu unajua hii gavana saa hizi tunasema kwamba hafanyi kazi. Hakuna kazi maishani mwake amewahi kufanya yenye imezidi kuwa cyber cafe attendant. Huyu gavana alikaa parliament 10 years, bunge alikaa 10 years bila kumuuliza maswali. For the first time Saa zile alikuwa anaenda kuchukua ile verification ya IEBC, ndio sisi hata watu wenye wako na zaidi ya miaka 40 hapa nchini, for the first time tumesikia kitu inaitwa Teams University. Hizi ingetuambia kwamba kuna kitu mbaya hapa. Alafu watu wenye walikuwa wanamshangilia, walikuwa wanamsherekea, walikuwa wanasema kwamba unajua ako na dimples. Saa hizi beyond TB mnatialala, hakuna mtu anamuuliza Babu Owino kwamba bungeni unafanya nini, kwa kamati za bunge unafanya nini? Hebu nionyeshe mjadala umewahi ongoza kule bungeni bila kutukana mwenzako mbunge. Nionyeshe hata dakika 2 tu. We are staring at a tragedy. Siku ile mtachagua Babu Owino ndio mtakuja mkarealize kwamba mtaanza kusema haiwork, mtaanza kusema tumuimpeach, na itakuwa vigumu sana kwa sababu atakuwa anatumia wabunge, atakuwa na maseneta, atakuwa anatumia hela. Nairobi ndio kaunti peke yake utapata gavana, kwa sababu hatuja automate systems mingi. Gavana anakaa kwa ofisi yake na watu wanamletea shilingi milioni 10, milioni 20, milioni 50, ili na mtu kama huyo anaweza kubribe anybody ili akuwe na kazi rahisi.
Ndio.
Tusilete tragedy Nairobi. Babu Owino has no experience, hana depth, hana understanding ya kuongoza Nairobi.
Nothing personal.
Nothing personal. Huyu ni rafiki yangu. Ile kiti anakalia, nilipewa gari mpya 2. Nilipewa fedha, nilifanyiwa nilikuwa nafaa kwa sehemu nilikuwa na control, I was supposed to be the MP. Nilimwachia.
Naam.
Nothing personal.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Unajua ni vizuri kuweka mambo sawa tunapozungumza.
Sawa, ni rafiki yangu, ni rafiki hata yajua.
Lakini pengine kama ningemkosoa tu kidogo tu, nafikiri kuna zile bills ambazo Mheshimiwa Babu ameweza kusponsor katika assembly.
Ndio.
Kwa mfano ile amendment ya Higher Education Loans Bill, Loans Board Bill, nafikiri kuna amendment ambayo alipeleka. Kuna maswali ambayo alikuwa nazo za the penal code, haswa sababu ya wale ambao walikuwa na wasimamia kwenye koti, na kulikuwa na vizingiti vichache ambavyo pia aliweza akaona kama wakili, akaenda bungeni akamove certain motions. Nakumbuka ya kuwa kuna pia amendment ya Kenya School of Law. Kuna sheria pale ambayo ilikuwa na shughuli ya Council for Legal Education ambayo pia Mheshimiwa Babu alifikisha kwenye assembly, na kuna zingine pia, lakini hizo tatu tu ndizo naweza fikiria ambazo nilimwona akichangia.
Anaweza kufikiria tatu. Hii ni kama ni kama najua mimi nikianza kusema ni mingi, hebu nitolee hizo mingi.
Ni mingi lakini ni hizo tu.
Hizi vitu we are living in a knowledge economy. Hii kitu ukisearch saa hizi Babu, website ya Mzalendo, utapata kila kitu ya Babu. Simsemee uongo.
Naam, shukran sana. Tuendelee na mazungumzo mtazamaji. Hivi sasa nataka nikupeleke kaunti ya Nakuru. Mwandishi wetu Mike Chalo angependa sana kuwashirikisha wakazi wa kaunti hiyo kuhusiana na ustawi wa kaunti. Chalo, iwapo unanipata, usukani kwako.
Naam, asante sana Joash. Uchumi hasa unaotokana na biashara na viwanda ndio uti wa mgongo wa kaunti, na kwa njia moja au nyingine ndio unaobainisha ustawi wa kaunti na maendeleo ya kaunti. Manake kaunti mbalimbali zinajulikana kwa masuala mbalimbali. Kila kaunti iko na kitambulisho chake. Kuna kaunti ambayo inayojulikana kwa biashara, zingine zinajulikana kwa kilimo na hata zingine utalii. Na kwa maana hiyo basi, ninao wakazi wa jiji hili ambao watakuwa wananipatia tathmini yao hasa katika ustawi wa biashara katika kaunti hii. Kwa kifupi tu, kama utasogea hapa mbele uanze, au ukianza na jina lako uweze kunielezea pengine unahisi kaunti hii ya Nakuru imeweza kukufaidisha wewe kama mkazi na mfanyibiashara?
Kwa majina naitwa Elaine Aseyo. Kwanza ningependa kusema kaunti hii ya Nakuru, biashara haiko vile ilikuwa. Biashara yetu ilikuwa nzuri, tulikuwa tunapata mazao mengi, lakini kwa sasa hakuna. Ukienda sokoni the tax is too high. Ukienda sokoni kuna vitu unaenda vile ulikuwa unapata uvipati, na ukivipata unapata vingine ni kwa nadra, haupati sana. Kwa hivyo in one way or another, ningependa kusema kwamba tumeumia, tunaona tofauti kubwa sana na mambo hayako vile yalikuwa.
Pengine tatizo liko wapi?
Tatizo kwanza ningesema ni upande wa governance, kwa sababu tungeweka mikakati Tungeweka sheria zingine ambazo zingeweza kulinda wakulima, tungepata kuona kwamba tungepata mazao mengi, kwa maana wakulima wangeweza kufaidika zaidi, lakini kwa sasa hayo yote hatuna.
Asante sana. Nikiongea na mwingine Joash, wewe kama mkazi wa jiji hili la Nakuru, pengine kaunti hii imekusaidiaje kimaendeleo wewe kama mkazi wa jiji hili?
Naam, asante. Kwa majina ni Steven Kihara, mkazi wa hapa Nakuru County. Na kwa kweli mimi naweza sema ya kwamba jiji hili letu la Nakuru, kwanza tangu liweze kuwekwa liwe jiji ama iwe Nakuru City, mimi kwangu nimeona kuna maendeleo kiasi kwa kiasi fulani, kwa sababu mimi huwa naamini maendeleo ndio tupate, lazima tuwe na viongozi bora, tuwe na viongozi wale ambao tuliweka pale juu ambao wanatuwakilisha, tukianzia na gavana wetu ambaye ndio kama president wa hapa, lazima aweze kuweka wale watu ambao wanaweza kumsaidia kulingana na kisheria, kwa sababu unaweza kupata ya kwamba kuna policies ambazo zinaletwa ili kusaidia wananchi, kusaidia wafanyabiashara, wakulima, lakini unaweza kupata ya kwamba hizo policies zikiundwa hazizingatii matakwa ya wananchi. Ile tunaita decision making processes, unapata hawaangalii the needs assessment, hawafuatilii hiyo, na wakiweza kufuatilia hiyo, ndio ninaona ya kwamba tunaweza kupiga hatua kubwa pale mbele kuweza kusaidia wafanyabiashara, kuweza kusaidia ule mkulima ama ule mfanyabiashara ule mdogo kuweza kujikuza kimaendeleo na kuendelea vizuri na familia yake.
Kwa hivyo vigezo ambavyo viliwekwa kwa ajili ya wafanyabiashara viweze kutekelezwa.
Naam, hizo vigezo vyote viweze kutekelezwa. Kama kuna sheria ambayo imepitishwa vizuri na County Assembly, ikiwa ni ya biashara, ikiwa ni ya wakulima, iweze kutekelezwa vile inafaa bila kukua interfered with these political leaders. Asante.
Asante sana. Kwa mwingine Joash, wewe kama mkazi wa jiji hili, jiji hili pengine linatambuliwa kwa biashara na viwanda. Unadhani jiji hili limeweza kusaidia katika kutengeza nafasi za kazi kwa wakazi wake?
Kwa majina naitwa MC Wanyoro, mimi ni mwanabiashara hapa Nakuru. Ningesema la kwa hilo swali. Nafasi za kazi ama nafasi za ajira kama uongozi wa Nakuru County umeshindwa kabisa kutafuta business opportunities, na kando na hiyo wameshindwa hata ile maegezo kama ni mambo za licensing iko juu, na kusema kweli biashara za Nakuru hazifanyi vizuri. Sasa unakuta hata kama ni biashara tu, mtu kama ako na biashara, yes, unafanya kazi ndio, lakini ile mapato ambayo unapata unasikia kwamba ni malipo tu ya nyumba nini na unatoa kidogo kidogo hivi, lakini zile nyingi ni VAT na tax.
Kaunti ifanye nini?
Ningeona county isifanye kitu, ikae tu hivyo mpaka 2027 tuwatoe.
Naam.
Tukishawatoa sasa tuweke viongozi ambao wana ufahamu na kuelewa jinsi ambavyo ya kumanage na kugovern county.
Asante sana. Joash, ni maoni hayo ya wakazi wa jiji hili. Wamezungumzia mengi wakisema kuwa kikubwa zaidi vigezo ambavyo viliweza kuidhinishwa na kaunti kwa wafanyibiashara vinafaa kuidhinishwa ili kutengeza mazingira bora kwa wafanyibiashara na uzalishaji zaidi wa jiji hili, na pia kuweza kubuni nafasi za kazi ili kuweza kuhakikisha kuwa vijana zaidi wanaweza kuidhinishwa katika ajira. Kutoka katika jiji hili, Joash, kwako studioni.
Nama shukran sana Mike Chalo ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Nakuru ukituelezea hisia za wakazi na ni vipi wanataka kufanya biashara katika kaunti hiyo. Wametaja maswala ya siasa, maswala ya sheria. Hayo yote ni maswala ambayo tunayaangazia mtazamaji, na ni vizuri pia tupigie simu na vilevile sema nasi kupitia WhatsApp au kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tueleze kaunti yako inakufanyia kazi, na kama haifanyi kazi tueleze ni kaunti gani hiyo na ungependa kipi kifanyike kwenda mbele ili kuwe na ustawi katika kaunti yako. Hivyo basi endelea kusema nasi kupitia Facebook na vilevile akaunti yetu ya X @TV47 Digital. Tupigie simu live, tutakusikiliza, na iwapo una swali kwa wataalamu wetu na vilevile viongozi wetu hapa studioni, basi watakujibu wakueleze ni kipi kinafanyika kwenye kaunti na ni kipi kinafaa kuboreshwa katika kaunti Mbalimbali. Hivi sasa mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa studioni na ningependa kusikiliza hisia za wageni wangu, nikiwa naye Kevin Osido, mtaalamu wa uongozi, nikiwa naye Victor Otieno ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi, na vilevile niko naye Robert Alai ambaye ni mwakilishi wadi kutoka Kileleshwa. Wadau, kuna hili swala ambalo pia linazidi kujitokeza kila wakati. Nikianza nawe Osido, kulikuwa na huu mjadala ugatuzi ukianza kushika kasi. Hivi sasa tunaendelea na ugatuzi, uongozi upo. Kuna wale walikuwa wanasema kwamba mbona tusikuwe na wataalam magavana, wala ambao ni wataalam, si wanasiasa tu.
Na ninakubaliana na ombi ama maono kama hayo, sababu ukitizama sheria moja ambayo tuko nao katika nchi yetu inaitwa County Governments Act.
Ndio,
County Governments Act inawaita magavana kama Chief Executive Officers, na ukitizama namna ile expectation ya yule ambaye anaitwa Chief Executive Officer inakuwa ni kubwa sana. Lakini shida ambayo tuko nayo ni kuwa magavana wetu ambao wanaitwa Chief Executive Officers, ule mfumo wa kuwachagua ni mfumo ambao ni wa kisiasa.
ndio,
Lakini ukitizama pengine katika muundo wa serikali zetu gatuzi, pia tuko na County Public Service Board. Lakini County Public Service Board utangamano wake na ofisi ya gavana ni chache sana. Kutu katika masuala ya procurement ya wale maofisa human resource, lakini sio katika utunzi ama katika uelegevu wa ustawi wa county katika ofisi yake gavana. Kwa hivyo pengine tungeanza tujiulize ama tuanze kujiuliza, je, kuna namna ambayo tunaweza zingatia vile tunamchagua yule gavana? Sababu katika nchi yetu ya Kenya gavana anachaguliwa kisiasa na katiba imetuelezea tu njia mbili ambayo mtu anaweza chaguliwa kwenye ofisi ya kisiasa, either through a political party, chama cha kisiasa, ama uwe independent candidate.
ndio,
Kwa hivyo kama tuko na mfumo kama huo, wale ambao ni matechnocrats ama wale ambao pengine wako na mfumo ama njia ya kuhakikisha kuwa uongozi unasaidia serikali zetu gatuzi ili ziwe na ustawi, wakienda katika ulingo wa kisiasa, pengine ule ustawi wao ama uteknokrasia wao hautaonekana. Na hata katika zizi serikali zetu wamejitokeza, tukawajaribu tukawaona, hawawezi stawi katika ulingo wa kisiasa.
ndio.
Hapa Nairobi tumeona, nafikiri sasa hivi Mheshimiwa Lai, tuko na magavana kama 7 wa gatuzi la Nairobi, na tumekuwa tu na mfumo 4 za uchaguzi, 2013, 2017, 2022.
Ya 20 ni tatu.
Kwa hivyo ni 3. Lakini county capital city ya Kenya imekuwa na magavana kama 6 7 sasa. Ukienda katika gatuzi zingine pia kama kwetu Siaya, tumeona wengine wachache tu ambao wanajitokeza ambao ni technocrats wanataka kuwa magavana, lakini katika kisiasa wanapigwa. Kwa hivyo ile the technocratic bit of it, ile pengine ambao wanaweza leta innovation katika uongozi wa county haupo.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema tuzingatie wale technocrats, lakini mfumo wa kisiasa tena ule wa uchaguzi ambao tuko nao katika nchi yetu ya Kenya haiwezi kuwapea nafasi, sababu nafasi.
Naam, shikilia hapo tupate simu Osido. James Mwangi kutoka Mombasa, habari za sasa na mchango wako ni upi katika mjadala huu ustawi wa kaunti? James?
Mimi nasema hawa magavana wetu hakuna kazi wanafanya.
Ndio?
Nikitoa kwa mfano, kama kuna wakati kama sisi tulikuja tukapatikana na janga la moto. Halo.
Ndio James.
Nasema kuna wakati tulikuja tukapatikana na janga la moto.
Ndio?
Tukaenda tukatoa malalamishi yetu kwa gavana. Na tukaenda kupeleka na malalamishi, hakuna kitu tulipata, hakuna usaidizi tulipata. Ni kuzungushwa tu, unazungushwa unakuwa
Labda wito wako ni upi kwa serikali ya kaunti? Wito wako ni upi kwa serikali ya kaunti?
Wajibike, maanake sasa wajibike, sasa wachague, ni kama basi wanachagua ambao wanawasaidia. Ukiangalia, ukiona kwingine kunatokea majanga kama hayo, wanawasaidia.
Naam, shukran sana James Mwangi kutoka Mombasa kwa hisia hizo na pendekezo lako na vilevile wito wako kwa viongozi. Natumai sasa umeweza kufika na tutakuwa tunafuatilia kujua kama hayo masuala yanaangaziwa. Osido, ulikuwa unazungumzia viongozi ambao si wanasiasa. Tumeona namna ambavyo mambo yamekuwa. Mfano mwingine ambao labda tunaweza angazia ni Profesa Kivutha Kibwana ambaye alikuwa gavana mwanzilishi wa kaunti ya Makueni.
Makueni.
Tuliona aliyoyafanya na hadi wa leo yanazungumziwa. Labda tufanyeje ili tukue na
Na yanazungumziwa, lakini kumbuka ya kuwa ni mwanateknokrasia ambaye hata alitoa ombi la kuvunjiliwa mbali wa kaunti ya Makueni, na ni sababu katika ule mfumo wa kisiasa na uteknokrasia hatuoni kama una utangamano mwafaka, sababu Mheshimiwa Gavana Kivutha Kibwana alipokuwa kule, wale MCAs hata wakamwambia hatuwezi endelea hivi, na yeye akatoa ombi, na ni sababu sheria imekubali, katiba imekubali ya kuwa yeyote anaweza mwandikia Mheshimiwa Rais, na kama kuna sababu mwafaka ya kuhakikisha ya kuwa kaunti inabanduliwa inafanyika hivyo.
ndio.
Naye akamwandikia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta akasema kama gavana na naonelea tubandue kaunti ya Makueni. Lakini wale wanasiasa waliposhtuliwa wakakumbuka ya kuwa kumbe gavana kuna nguvu nyingi sana. Lakini ule mfumo ambao nauongelelea hautawaruhusu wale wengine kwenye kaunti zingine wawe na ile courage.
Naam.
Sababu kumbuka, kwanza party leader wa chama ambaye ilimsponsor governor atamuuliza, wewe unataka kubandua kaunti kama nani?
Naam.
Kwa hivyo kisiasa kuna ile interference nyingi sana ya uteknokrasia ambao tunaweza kuwa nayo. Na nikimalizia, kumbuka ya kuwa hata ule wajibikaji wa magavana ama wale ambao wanachaguliwa ambao ni technocrats pia hamna. Katika shirika lile ambalo nalifanyia kazi, County Governance Watch, kila mara tunawaambia magavana na hata wale tu wananchi ya kuwa lazima tutengeneze sector working groups.
Naam.
Kama ni masuala ya maji, kama we ni mpenzi wa maji, jiingize katika hiyo sekta. Hiyo sekta iweze ikapeana zile the technocratic bit into the leadership ili iwe improved.
Naam, shukran sana Kevin Osido. George Kaka kutoka Njoro, kaunti ya Nakuru, habari za sasa na labda ni kipi ungependa kuchangia?
Ndio, nzuri sana. Ile kitu ningechangia kuhusu habari ya kaunti
Ndio.
hii, waheshimiwa gavana
Ndio.
waangalie kuhusu habari ya mashida kama watoto wanafukuzwa kwa mashule,
Ndio.
wanakuwa hana mpaka pesa mchana, kuta watoto wakilandanga katika town. Ya pili, tungiomba serikali ya kaunti, Mungu akiwasaidia, wakati wanachaguliwa.
Ndio.
Kama sasa mimi nilikuwa nafanya na kaunti ya Nakuru, gavana kaunti ya Nakuru, na wakati Mheshimiwa Susan Kihika alipoingia gavana Liki na ndio alipoondoka,
Naam.
tukasimamishwa
Naam.
na tukasema sasa, kama ingewezekana gavana akiingia, akikuja na watu yake, akikuta kama ni watu wafanyikazi wa kaunti wanafanya, ili tunafanya kwa sababu ya huduma ya kaunti.
Naam.
Kwa hivyo tusisimamishawe kwa sababu ati gavana fulani anakuja. Hiyo ni kama kupendelea pande pamoja.
Naam, shukran sana.
Asante.
Naam, asante sana George Kaka kutoka Njoro ameibua suala muhimu zaidi katika uongozi wa kaunti, ile transition. Unapata kwamba alivyosema Alai kwamba unapata kwamba kuna viongozi wakiingia akona watu wake hivyo hivyo. Unapata kwamba wale ambao walikuwa kazi katika uongozi uliopita wanaanza kurudi nyumbani, wanaanza kutaabika. Labda katika swala hili Alai, suluhu ni gani?
Ya kupata uongozi viongozi wengine unajua kuna permanent employees wafanyikazi wa kudumu kwenye county pale kupitia kuanzia director kwenda chini, lakini chief officer na CEC, gavana anaweza kubadilisha.
Ndio. Kuendeleza, ndio. Ndio wa kaunti, ndio. Naam.
Na mara nyingi pia gavana anakuja na staff wake, wale staff wa karibu karibu Watu nafikiri wako 20 na kitu ama 30 wanakuja nao contract staff wenye akiondoka ataondoka nao.
Ndio.
Lakini kutoa permanent staff inakuwa ni vigumu sana. Nimeona hata Nairobi County kuna vile gavana amejaribu kuondoa wafanyikazi wengine hata wenye ni director level, kuwaondoa kazini sio kazi rahisi.
Ndio.
Unajua kuna ile Public Service Board, kuna ile kwenda kotini back and forth. Nafikiri governance structure yetu ina protect employee rights. Hata wale wafanyikazi ameleta kama CECs na chief officers, saa zingine ukikiuka haki zao za kibinadamu itakuwa ni vigumu kwako kufanya kazi ama ku get away with that.
Naam.
Lakini kwa hii mjadala wa kutumia technocrats, lazima tu define kwamba nani ni technocrats.
Ndio.
Na nafikiri kwamba kitu muhimu pia lazima tukumbuke ni kwamba tukuwe na ile patriotism. Yeah? Tukuwe na national pride, because unaweza kuwa na, kuna wakati tulikuwa tunapiga kelele sana tunatafuta degree na tukaleta kila mtu akaenda akakuwa degree. Short cut, long cut, kila mtu akakuwa, wengine wakatafuta PhD tatu, wengine ametoka journalism ako law, ametoka law, within 5 years ako na degrees kama 6, kwa kuwa na tyranny of degrees.
Naam. Ndio.
Lakini kuna quantity, quality of the degrees ziko questionable. Because unajua unaweza kupata degree, unaweza kupata karatasi, lakini content yako inabaki tu. Sasa unajaribu kufanya vitu vyenye sio kazi yako, unaanza kufunza watoto kwa mtandao, sio kazi ya mbunge.
Ndio.
Unajua mpaka watu wanajiuliza kwamba, alafu mimi naamini kwamba kama unajali maslahi ya wenzetu wa Kenya na uko na vision, una align to vision 2030, lakini hata hiyo 2030 uimprove yako, unasema kwamba 2040 ama 2032, kama una serve term mpaka 2032, unataka kubadilisha nini Nairobi?
Ndio.
Unataka kuacha nini nafanya kazi? Kwamba sio kwamba wewe umeamass wealth, unaweza kununua magari 20. Magari 20 ni ya nini wakati at any given time utaendesha tu moja?
Ndio.
Unajua saa zingine fedha nyingi inakuwa kwamba unaanza kutafuta happiness. Ukishakuwa na mingi sasa unapata pia hauko happy, unajua sasa unapata uko na shida saa zote.
Naam.
Na nafikiri kitu lazima tukumbuke ni kwamba kazi kwa wananchi na patriotism will supersede any qualification. Itapita kiwango yoyote ya teknokrasia utakuwa nayo. Nimeona wafanyikazi ma CECs hapa Nairobi, hata na hii serikali inaitwa IWAC, kuna CECs hawana hata degree. The most hardworking CECs. Nimeona CECs wawili hawana degree, lakini ukiangalia kazi wanafanya, mtu anajitolea kweli because anataka kuprove watu wrong. Anaweza kuwa kwamba hawezi kuongea Kiingereza ile level ya, lakini kwa utenda kazi yake iko juu.
Naam, shukran sana Robert Alai. Naarifiwa tuko na simu. Habari za sasa Francis, na naarifiwa unapiga simu kutoka Festus, kunradhi, unapiga simu kutoka papa hapa Nairobi. Labda mchango wako ni upi?
Yeah. Mimi swali langu ni moja, ningependa nikija ni kijana, nilikuja Nairobi hapa nikiwa kijana mwaka wa 1975 wakati Nairobi ilikuwa inaitwa City in the Sun, na tumekuwa na shida nyingi za Nairobi sana.
Ndio.
Kwanza ningependa Lai kama mwakilishi wangu anieleze tuna matatizo hapa Nairobi, kwa nini hawawezi kukae chini wagawe Nairobi into five parts,
Ndio. Ndio.
waweke wawakilishi ambao wanaweza kuhudumia hizo parts kama yake ya Kawangware na Kileleshwa, alafu wanunue vifaa vya mazima moto, wajue vile watu wanaweza kupata maji. Saa hii Nairobi ni kuchafu, hata Afrika walisema ya kwamba Nairobi is the third dirtiest city in Africa. Ni kitu gani wanafanya ili waone ya kwamba Nairobi imerejesha ardhi yake iliyokuwa hapo mbeleni?
Naam, shukran sana.
Tafadhali mkinijibu hiyo nitafurahia. Muwe na siku njema.
Naam, shukran sana Festus. Robert Alai, umemsikiliza huyu Festus anasema kwamba ni kitu gani mnafanya kuhakikisha mambo yanafanyika Nairobi?
Nataka tukue partners na Festus. Nataka tu hold governors wenye wanaingia ama wanataka kuingia kazini.
Ndio.
Bila kujali tuko nao chama kimoja, bila tujali nao kwamba ni marafiki zetu, bila kujali kwamba ni majamii zetu, tuwaulize maswali magumu kwamba wanataka kubadilisha nini, vision yake ya Nairobi, anaelewa Nairobi shida yake ni nini, anataka kubadilisha Nairobi.
Ndio. Ndio.
Tukifika kiwango cha kuchagua mtu kwamba anajua kusmile, ako na dimples, anajua kusema tibi mnatialala, ana content, hajaiongoza shirika.
Ndio.
Mtu mwenye anaongoza Nairobi anafaa kuwa mtu mwenye anakaa kwa baraza la mawaziri na akuwe waziri. Na
Inaanzia pale chini.
mtu mwenye ashaendesha shirika kama TV47, ameshakuwa mkurugenzi, you can run a corporation.
Ndio.
Lakini huwezi kutoka mtu kwa street kwamba unaweza kuoa ati huyu Alai, unajua alikuwa anajuanga mzuri kwa kuorganize magoons. Sasa utaharibu Nairobi, utaharibu Nairobi.
Ndio.
Without upendeleo wowote, bila kuonea mtu yoyote, nitakwambia kwamba the journey to make Nairobi better starts from the middle class. Pia middle class wasiangalie hii kazi ya MCA na kazi ya ugavana too junior for their level. Tafadhali jihusishe. 90% of the middle class in Nairobi wajui MCA wao ni nani. Apart from Alai anapiga kelele hapa na pale, hujui ulichagua nani MCA because ulichagua chama au kuchagua individual. Ulisema kwamba sisi tunakaa sehemu ya ODM, ODM top to bottom. Umesikia? Kwamba hujui, ukimuuliza anasema kwamba mimi, hata watu wengi middle class anatoka kazini leo kwa media house au anatoka kwa corporation, anatoka Safaricom, anatoka blue chip fulani, anasema kazi yangu mimi nataka kwenda, kama nikiingia kwa siasa nitataka kuingia mbunge.
Ndio.
Lakini kwa city counties mbunge hana kazi hapa.
Ndio.
The most important seat ni MCA. Ukikuwa na good MCA na governor, kwa sababu wewe ni middle class, wewe ukitoka kazini hapa unataka kufanya street lights zinafanya kazi, barabara inafanya kazi. Kule nyumbani kwako unataka kujua mke na watoto wanakula chakula yenye from farm to fork, you can trace it na ujue zahanati zinafanya kazi.
Naam.
Leo ukipiga simu kwamba kuna nini, kuna moto kwa nyumba yako, wazima moto, lakini uweze kuwa na sehemu capacity.
Ndio.
Zima moto ya Nairobi haiwezi kuzima moto zaidi ya 2 floors up. Lakini tunajenga 30 floors, 40 floors. Governor ameenda kafungua ofisi private. Leo nikienda nikamuapproach kwa ofisi ya Riverside, ataniambia kwamba you are trespassing. Anachukua 3 months akuje kwa ofisi ya serikali. Unajua kwamba lakini tunachia, tunasema kwamba unajua, lakini hata mkisema hivyo, unasema kwamba hata useme hivyo, Alai wewe ni mweusi na yule kadhi ako na dimples.
Ina work.
Inahusika aje na
Maamuzi yafanyike kwenye debe, maamuzi bora.
alafu kabla tufike kwa debe, mjadala, tuulize watu maswali magumu.
Naam. Ndio.
Tusiwapendelee kwamba wako ni kabila langu, anatoka na mimi kwa chama kimoja.
Chama kile.
Hapana, hakuna urafiki hapa.
Naam, shukran. Sitakuwa nimetenda haki kwa Victor Otieno kwa sababu Victor Otieno, wewe umekuwa waziri wa kaunti katika masuala ya biashara ndogo ndogo ambazo zinaanza, tukizungumzia siasa na viongozi ambao ni technocrats, wataalam. Katika mchango wako wa swala hili ungekuwa upi?
Venye Mheshimiwa Alai amesema, siasa si mbaya. You need politics kwa nchi ili tupate ideas tofauti tofauti ili tuweze kusukumana mbele.
Ndio.
Ile changamoto tuko nayo ni inakuwa ni lazima tukuwe na balance. Si lazima ukuwe technocrat ndio ukuwe governor, na si lazima ukuwe mwanasiasa ndio ukuwe governor. So I think in my own opinion, unaweza pata the quality of a leader wa governor si technocracy but ni leadership integrity. Unapata kuwa kama CEO wa kampuni kubwa, si lazima ukuwe mtaalamu zaidi. What you need is ukuwe na ile emotional intelligence, kujua kuleta nani karibu mwenye atakusaidia kufanya kazi. Changamoto ambayo tunapata, unapata kama ni mwanasiasa anapata ile kazi ya ugavana, ana reward political friends ama wale marafiki ambayo walitembea naye kama kisiasa. So unapata kuwa a better way maybe inaweza kuwa ni ndio mwanasiasa anaweza kuwa governor, but lazima tukuwe na structure yenye kunakuwa na competitiveness ya wale mawaziri, wale ma chief officer na wale madirector ambao hao ndio watafanya implementation.
Naam.
Kumbuka governor afanye implementation ya kitu yote. Ule mtu anafanya implementation itakuwa chief officer, director kuendelea chini. So unapata kuwa kama hao hawako sawa na ule governor ana ile integrity, leadership, patriotism, then inamaanisha tutazidi kuwa na shida.
Utakuwa na taabu. Naam, Shukran sana kwa hilo. Mtazamaji, ni kupeleke nyanjani tuzungumze na Wakenya, na hivi sasa tuelekee kaunti ya Makueni. Philip Ngumo yupo tayari. Philip, Wakenya wanasemaje kuhusiana na ustawi wa kaunti?
Naam, nakupata vizuri nikiwa katika kaunti ya Makueni, tayari kuzungumza na wakazi wa eneo hili kuhusu ustawi wa serikali hizi za kaunti tangia zilipoasisiwa zaidi ya miaka 10 iliyopita. Hebu tuzungumze na wakazi wa eneo hili, watueleze kama Wakenya wengine ni kipi ambacho wameona kimetekelezwa, ni kipi ambacho wangelipenda kitekelezwe, na haswa katika masuala ya biashara ya vijana na vile vile katika tasnia zima tu ya masuala haya ya kibiashara na ukuzi wa kaunti hizi. Karibia pa kama mkazi wa Makueni, utueleze ni hatua zipi zimepigwa na unatarajia kuona nini kwa siku za usoni na hali ikoje?
Kwa majina naitwa Richard Mulo Musyoka, mkazi wa Makueni. Kulingana na kaunti yetu ya Makueni, naona mambo yanaendelea vizuri. Barabara zimejengwa, zimewekwa murram vizuri, hata zile za kule ndani ndani zimewekwa vizuri. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kushukuru county government ya Makueni. Upande mwingine ni kuhusiana na ajira. Vijana wameajiriwa ni county government kwa wingi tena zaidi. Kwa hivyo wametafutia vijana ajira. Jambo la tatu ni mambo ya hospitali. Nimeona madaktari wameongezwa, mambo yamerekebishwa ambayo yalikuwa yamekwama kidogo kidogo. Nimeona michakato mbalimbali imeanza, isipokuwa kuna changamoto kidogo ambayo inatokana na national government ambayo inachelewesha pesa, ambapo ikichelewesha pesa inalemaza shughuli za county government. Kwa hivyo ombi langu kwa national government ni watoe pesa kwa wakati unaofaa, ndio county government wajipange, watekeleze majukumu yao kwa wakati unaofaa.
Tueleze mazingira ya kibiashara yamekuwaje tofauti na zamani wakati ambapo hatukuwa na serikali hizi, masoko yameimarishwa kwa njia gani?
Mazingira ya biashara yameimarika tena zaidi kabisa, kwa sababu tunaona kuna vibanda vimejengwa ni county government. Tunaona pia kuna wale wafanyikazi ambao wameajiriwa ni county government, pesa zao zinaendelea kucirculate within the county na katika masoko mbalimbali. Tumeona pia wachuuzi mbalimbali wamekuwa na malori ya kuwasafirisha kuwapeleka kwenye masoko na kuwatoa pia. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo ningeshukuru tena zaidi county government ya Makueni chini ya Mutula Kilonzo Junior.
Safi, tueleze kuna swala ambalo linazungumziwa sana kuhusu mipango ya miji. Hili ni swala ambalo kwa njia moja ama nyingine linaathiri zaidi masuala ya utekelezaji na jinsi ya kuishi katika masoko haya. Miji mingi Makueni haina mipango.
Kile nasema ni kuwa lazima mipangilio ikue, na kama kuna matajiri ambao wanapuuza hili au pia wanalemaza shughuli kama hii, pia naomba washirikiane na governor, uongozi wa governor, ndio miji ikuwe na mipangilio, kwa sababu unapata ya kwamba hakuna maegesho ya magari, kwa sababu pia matajiri wamejenga hadi barabarani. Kwa hivyo naomba Mutula Kilonzo Junior na wale matajiri washirikiane na uongozi wa gavana ili miji isawashishwe.
Safi, tuzungumze na mkazi mwingine hapa. Tueleze umeona hatua zipi zimepigwa na tuko wapi sasa?
Nashukuru kwa nafasi hii na masaa haya. Kwanza nishukuru kaunti yetu ya Makueni kwa hatua ambayo inaendelea kuchukua. Nikianza na sekta ya afya, nimeona kwamba hospitali zetu ziko safi saa hii. Hospitali mengi yamekuwa masafi na madaktari wa kutosha. Ile iko ni hiyo tu imezungumziwa na mwenzangu ya kwamba pesa zinacheleweshwa na kuta kwamba madawa pengine hayapatikani kwa hospitali yetu, na hiyo ni ombi letu kwamba kwa national government wakafanye hatua, warekebishe, wa release pesa mapema ili kwamba hospitali zetu zipate kuwa na madawa na pia kuajiriwe pia na wafanye kazi wengi ama madaktari wengi zaidi. Nimeona juzi madaktari wengine walikuwa wamesimamishwa, nafikiri ni sekta hii ya wale waathiriwa, lakini naona hivi sasa wengine wamerudishwa kazi. Hiyo ni shangwe sana na pongezi kwa gavana wetu. Ingine ni upande wa mabarabara, barabara zimetengenezwa vizuri, ni ukienda tu mpaka Emali mpaka Makindu, sehemu zote za Makueni nimeona barabara zimerekebishwa, sababu mimi usafiri karibu kila mahali katika kaunti yetu, na nimeona at least amejaribu gavana wetu upande huo. Upande wa biashara naona pia amepiga hatua. Nimeona kuna vibanda vilikuwa vibomolewe, lakini vingine havijabomolewa, amesema zibomolewe sababu anataka biashara ikue na vijana wajiendeleze kikazi. Na pia kuna bodaboda ama motorbikes alikuwa ameahidi juzi. Hiyo ni pigo kubwa kwetu wana bodaboda. Mimi mwana bodaboda Na kwamba zinakuja karibuni. So bwana gavana, heko kwa hilo na utekeleze kwa mapema.
Safi, hizo ni hisia za wakazi wa eneo hili la Makueni wakizungumzia kile ambacho kimetendwa na vile vile changamoto zilizopo na wangelitaka kuona maendeleo gani. Kutoka hapa Makueni, mimi ni Philip Ngumu, kwako studio.
Naam, shukran sana Philip Ngumo ukizungumza na baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Makueni. Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Kericho. Mwandishi wetu Collins Kiplangat pia anazungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo ili tukizungumzia ustawi wa kaunti. Collins Kiplangat, usukani kwako.
Shukran sana Joash Onsare na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa hapa katika kaunti ya Kericho, na leo tukiangazia suala la ustawi wa kaunti. Je, hapa katika kaunti ya Kericho, je, uchumi umeweza kuimarishwa? Hapa si yuko peke yangu, nitakuwa tu nikihusisha mkazi mmoja tu hapa aweze kutuelezea, je, ustawi wa kaunti umeimarishwa hapa katika eneo hili? Ukianza tu kwa majina uweze utueleze, je, ustawi umeweza kuimarishwa hapa katika kaunti ya Kericho?
Kwanza kwa majina naitwa Kelvin Kipchirchir Ufa. Mimi ni mkaaji wa Kericho County. Na tukiongea kuhusu ustawi wa Kericho County haijaimarika vile sana. Kwa maana ukilinganisha na miaka ambazo zilizopita, Kericho ilikuwa inafanya poa kabisa kwa biashara. Wakati corona iliingia, wanabiashara wengi walienda kwa Kericho hawakuwahi rudi. Pia tulikuwa na maneno ya machines kwa estate, ambayo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, na watu wenye walikuwa wananunua vitu kwa Kericho town waliachishwa kazi huko estate, na ambapo walienda nyumbani hawakuwahi rudi. So biashara kabisa huku Kericho ama ustawi wa county haijaimarika sana.
Na tukiangazia ajira kwa vijana, kwa mara mingi sana vijana wamekuwa kutoa hisia zao kwamba hatujapata ajira katika kaunti hii ya Kericho. Je, serikali ya kaunti ya Kericho imeweza kufanya vilivyo katika kuimarisha?
Maneno ya kazi kwa vijana, vijana pia hawajapata kazi sana huku Kericho, na shida moja ambayo tuko nayo wakati wa siasa, vijana wanatumika kwa campaigns, na ikifika ile wakati wa kupeana ajira, vijana huwa hawapewi hizo kazi. Na nachukua hii fursa niambie vijana, siku nyingine ama siku ambazo zitakuja, wewe usifanye tu siasa ile yenye unapelekwa ukae ukisema tukichukua tutapata kazi. Hapana. Wewe jisaidie kwanza. Kama unaweza pata kazi ya kilimo nyumbani, heri hiyo. Manake hizi counties ama county ya Kericho, sioni kama vijana wengi wamepata kazi. Yeah.
Na tukiangazia miundombinu, wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kuna baadhi za barabara ambazo hazijaweza kuimarishwa. Je, kama mkazi wa Kericho, pale vitongojini ama pale mashinani, je, barabara zimeweza kuimarishwa?
Mimi kabisa nataka niseme kwamba kwa huu mwaka wa 2025 barabara zingine ni kweli ziko mbovu na hazipitiki, na hiyo pia inaharibu biashara ama inaharibu maneno ya kilimo. Na tena barabara zingine zimetengenezwa lakini si kwa hali nzuri, haijatengenezwa kwa ile hali nzuri tunasema inaweza last for many years. Hawa ma MCAs wengine wao ama wengi wao wanakuanga wakandarasi, wanakuanga ma contractors na pia wanakuanga na interest. So hawaweki zile materials ama zile murram zenye zinaweza tosha ama ile yenye iko quality. So barabara ndio zimetengenezwa lakini haiwezi ikalast sana. Yeah.
Na hapo awali tuliweza kushuhudia kwamba kuna baadhi ya mawakilishi wa ward ambao walikuwa wamejaribu sana kumng'atua gavana, na vilevile tumeshuhudia kwamba kuna kutokuwa na uhusiano baina ya naibu wa gavana katika kaunti ya Kericho na vilevile gavana wa Kericho. Je, hatua hiyo imeweza kuathiri ustawi wa kaunti?
Ndiyo inaathiri juu wenye wana approve budget wanakuanga madiwani, ma MCAs. So hiyo inakuanga changamoto kubwa, na hata hadi wa leo ma MCAs hawaja approve budget ya 2025 2026 hapa Kericho. Na ile vita ambayo ma MCAs Baadhi ya MCAs ama diwani na naibu gavana na gavana walikuwa nayo inaharibu sana wananchi, ama wenye kuumia ni wananchi. So labda tu tuseme kwa siku ingine tena tunaomba magavana, ma MCAs, sio tu kwa Kericho bali ni kaunti zote. Mkipigana sana muhakikishe kuwa raia wanafaidika kwa ile vita yenu, kazi ifanyike. Yeah.
Naam, shukran sana kwa wakati wako. Huyo tu ni mkazi mmoja hapa katika kaunti ya Kericho ambao ameweza kuzungumza nasi na amesema kwamba kwa hakika ustawi wa kaunti bado haijaimarika vilivyo. Ni hayo tu kutoka eneo la Kericho, sina la ziada ila kurejesha usukani kwako. Mimi ni Kiplagat Collins, kwako Joash.
Naam, shukran sana Collins Kiplangat kutoka kaunti ya Kericho ukizungumza na mkazi wa kaunti hiyo. Mtazamaji, ni hisia ambazo tunazipata kutoka kaunti mbalimbali ili kuangazia ustawi wa kaunti na vilevile kufahamu kaunti zimepiga hatua ipi katika kuendeleza uongozi na vilevile maendeleo katika maeneo mbalimbali. Na mtazamaji, hapa studioni tunaendelea na mjadala, vilevile tunakuhimiza endelea kupiga simu, tueleze kaunti yako kazi inafanyika, na kama ifanyiki ungependa kaunti ifanye kipi ili kuweza kuboresha maisha yako kwenye kaunti yako. Hapa studioni niko naye Kevin Osido, mtaalamu wa masuala ya uongozi na vilevile mkurugenzi kutoka County Governance Watch. Niko naye Victor Otieno ambaye ni mtaalamu wa uchumi, vilevile mkurugenzi mtendaji wa Vifa, na pia anaangazia pakubwa masuala ya biashara ndogo ndogo na zile za wastani. Na vilevile niko naye Robert Alai ambaye ni mwakilishi wadi kutoka Kileleshwa, kaunti hii ya Nairobi. Hivi sasa mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu na ningependa kusikiliza mazungumzo haya kutoka kwenu, haswa tukizungumzia donda sugu la ufisadi, kwa sababu kila siku tunaamka tukisikiliza kwamba kuna ufisadi. Tukiangalia biashara ndogo ndogo ambazo zinafanyika katika kaunti zetu, lazima unaona tu kuna zile vitu ambavyo vinafanywa kwa njia ambayo haifai. Labda katika kukabili ufisadi kwenye kaunti tufanyeje? Nianze nawe Victor Otieno.
I think kutumia teknolojia inaweza saidia sana, especially kwa wanabiashara wadogo.
Ndio.
Unapata kuna counties kadhaa zimefanya ile kitu ambayo inaitwa Unified Business Permit. Inamaanisha ile wamechukua zile leseni wakaiweka ikakuwa kitu moja na unalipa kama leseni moja.
Ndio. Kaunti ya Nairobi moja yazo.
Nairobi kuna UBP, I think Mombasa na pia kuna Kisumu. La pili ni kuhakikisha kuwa hiyo process pia iko fully automated. So inamaanisha si lazima uende kwa ofisi ya county ili uweze kulipa. Inamaanisha kuwa ukiweza kupata ile UBP na uilipe kwa mtandao ama through M-Pesa ama bank, inamaanisha kuwa ile level ya ufisadi ama ile interaction na mtu ambaye atakutoanisha kwa lugha ya mtaa itakosekana. So hiyo I think inaweza kuwa ni kitu ya muhimu. La pili ni kuwa pia I think ufisadi kwa ujumla lazima tuipe ile seriousness ambayo inahitajika. Hii inamaanisha kuwa ni lazima tuanze kuona watu ambao wamejihusisha katika ufisadi wanaenda korokoroni.
Ndio.
Na si ule mtu mdogo anaenda, ule mtu mkubwa anaenda, na ile penalty ikuwe kubwa ili iwe funzo kwa wengine, ikuwe a disincentive kwa ufisadi. So ile kila siku tunaona mtu amepelekwa EACC, ameenda ni, lakini ikienda kotini unapata either kesi imetupiliwa mbali ama unapata jamaa ameenda. So inamaanisha kuwa ule mtu mwingine atapata ile courage ya kukuja kuendeleza ufisadi.
Ndio. Na asante sana kwa hilo. Robert Alai, tukizungumzia hili swala la ufisadi na nikirejelea maamuzi ambayo yamefanywa na mahakama, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu anahudumia kifungo, na kuna wengi wanasema tunataka kuona wengine wakichukuliwa hatua.
Naam. Naam.
Mtazamo wako ni upi katika kukabili ufisadi kwenye kaunti?
Unajua, unaweza kupata watu wengi wanaenda jela lakini ufisadi haupungui.
Naam.
Hiyo ndio challenge, changamoto nimekuwa nayo kwamba is it deterrent enough ama wezi wana buni njia mbadala kuweza kwamba huwezi kuwapata.
Naam.
Nafikiri kwanza lazima tukuwe na asset register. Unapata kaunti kama Nairobi haina register ya asset zake.
Na zikuwe GIS mapped, kwamba tunajua kwamba hii iko hapa, iko sahihi. Na tuko na saizi ukitembea hapa county kuna billboards karibu maelfu, lakini county yenyewe revenue inapata haiko hata 10% ya hizo the number of billboards. Unajua lazima tukue. Alafu pia tuko na ofisi inaitwa internal audit. Hakuna ripoti yao yoyote yenye inachukuliwa serious. Hata county assemblies tumeweza kuwataka kwamba kabla ya hujailita Auditor General, mbona tusitengeneze sheria humu yenye kwamba lazima tuite internal auditors pia watu explainie, watuambie kwamba hii tulipata kuna mwanya hapa na kama sisi kama county kama hatujapata external auditors ama Auditor General's office wajakuja, hivi ndio tunaweza kuboresha ufanyakazi wake. Alafu lazima tu digitalize. Unajua revenue collection, ukitembea hapa mjini Nairobi unapata most of the revenue, kwa sababu hatujui nani ana collect revenue yetu ama kama kuna shadiness in that regard. Unapata mara nyingi hata wafanyikazi wa kile key revenue sectors, planning, transport, parking and so on, wanahakikisha kwamba revenue ile haifiki kwa system. Majority of the revenue, ukitembea kwa parking lots mingi hapa Nairobi, Globe Cinema roundabout, Ngara, ukienda industrial area, haifanyiwi collection. So naamini kwamba tukiweza ku digitalize some of these systems, kwamba ukitembea na enforcement lazima iwepo. Unajua mara nyingi tunatengeneza sheria then tunaamini kwamba sheria itafanya tu kazi bila kufuata binadamu.
Ndio.
Unajua binadamu lazima uhakikishe kwamba mtu mwenye ana atii sheria anapelekwa korokoroni ama anapigwa faini hapo hapo, kuwe na instant fine na ukuwe na njia ya kudeter going against the law. Kama sheria inasema kwamba usipark hapa, usipark. Ukipark saizi unapata kuna, ukienda Kimathi Street utapata double parking. Kwa nini nakubaliwa? Kwa nini tunatembea hapo na tukiangalia, ukiita director umemwambia tu kwamba kuna open check hapa, hakikisha kwa wenzako pia leo wametoka na pesa fulani hapa na kazi inaendelea. Ukikuja the next day you are more frustrated because wewe unaambiwa kwamba hakuna pesa ya kutengeneza barabara, lakini unaambiwa kwamba hao wenye hawatii sheria, si hiyo ni revenue arm ya kupata nini? So mara nyingi kwamba lazima tukuwe na enforcement, to digitalize, tukuwe na awareness pia. Na ni vizuri kwamba unajua kuna wakati DCI walitoa ofisi yao hapo City Hall, lakini nimeona wamerudi. Lakini I hope kwamba kurudi kwao hawawezi kwenda kwa hao pia wana enable ufisadi, kwamba hao ndio wapigane na ufisadi, kwa sababu wanaamini kwamba ufisadi, EACC haina capacity ya kufight corruption in all counties. Hii ufisadi polisi ndio anaweza, because polisi wako everywhere. The easiest route ni kwenda DCI, the criminal wing ya Kenya Police ihakikishe kwamba inapigana na ufisadi na kuimaliza.
Naam. Naam. Shukran sana kwa hilo. Kevin Osido, ndo swala hili la ufisadi tunapitia kaunti mbalimbali na tunawaona labda ni wale askari wa kaunti, maafisa usalama ambao wanafanya kazi katika kaunti hizo, mikono tu unaona inashuka kwenye madirisha ya magari katika ukusanyaji wa ushuru ambao ni zile pesa za rushwa haswa. Unapata kwamba yanafanyika kwa sana. Labda visa kama hivi, na ukiuliza, tumefanya taarifa, wanasema kwamba si pesa zao haswa, kuna mtu anatafutia pesa mwisho wa siku ambaye atawapatia kakitu. Tupiganaje? Kwa sababu the whole system ni kama imeoza kabisa.
Nafikiri ukitizama zile kesi nyingi ambazo zimefikishwa kule kwenye kotini, kuna one gap ambayo mara mingi wanasema ambayo ni evidence, na ile example ambayo umepeana pia ni example ya evidence, sababu yule ambaye pengine anashikwa pale mara mingi anaweza sema, anaweza jiuliza, kwani mimi siwezi kuwa na pesa mfukoni, hata kama ni 50 ambazo ni mingi zimekunjwa kunjwa, lakini si ni zangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ama pengine yule ambaye anatafutiwa hizi fedha naye pia wanakosa kumtangaza, hawasemi ni nani, ingawaje kidhana tunaweza jua kama ni askari, unajua aidha ni OCS ama ni OCPD ama mkubwa wa traffic, kulingana na ni wapi anafanya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiria kuwa ile patriotism ambayo wenzangu waliongelelea ndio mara mingi ni kama ni chanzo cha masuala ya ufisadi, na hata ukosefu wa kuhakikisha kuwa vile vitengo vya serikali ama usalama vinafanya kazi yao. Ile partnership ya DCI na DPP na pia EACC lazima iwe strengthened ili ile sehemu ambao tulikuwa kama Wakenya katika mwaka wa 2002 2003 ambapo civilians, raia walikuwa wanawateka nyara ama kuteka nyara, wanawashika wale maofisa wa askari na wanawatia ndani sababu ya masuala ya ufisadi. Lazima turudi kule ili tujiulize, what is the cost of ufisadi, cost of corruption ni ipi? Kwa hivyo wale wenye wako kwenye serikali katika vitengo vya kupigana na ufisadi lazima wafanye kazi yao ili pia iwapatie wananchi confidence ya kuwa kwa hakika, kwa mfano naweza mripoti ofisa Victor na ashikwe, na hiyo ni kesi ambayo inafuatiliwa mpaka tuone kama nimesema kwa mfano sababu yeye si ofisa.
Kwa mfano. Naam.
Naweza mshika nimfikishe kule na kesi iendelee, na baadaye tuone kama kwa hakika haki inafanyika.
Naam. Naam.
Ya pili, kuna access to information. Katika serikali zetu gatuzi pia kuna utafiti tulifanya kama shirika County Governance Watch mwaka uliopita 2024, na tukaona kama kuna counties zetu nyingi ambazo bado wanaficha taarifa ama information, ilhali kuna sheria katika katiba yetu Article 35, pia tuko na zile Access to Information Acts za counties na pia national government. Mbona wananchi hawajapewa hizi information? Kama ni taarifa ya bajeti iwekwe ili wananchi waweze wakatangamana nayo, waweze wakajua maji katika kaunti yetu imewekewa bajeti this amount, na hizi boa la maji zitajengwa katika wodi hii, wodi hii na wodi ile. Na pia kuna kitu kifaa ambacho tunakiita service charter, ni kibao ambacho kinawekwa katika ile project ambayo inajengwa na fedha za serikali. Iwekwe pale ili wananchi waweze wakajua contractor ni nani na hii project inafaa ianze lini na inatakikana iishe lini, na kama tuko na tashwishi ama kuna challenges ama tuko na swali, ni namba ipi ambayo tunaweza piga ili tuongee na huyu contractor ama na huyu fundi. Kwa hivyo kuna zile changamoto pia za taarifa ambazo wananchi hawana.
Ndio. Ndio.
Unajua ukishaificha at that level, hata katika koti, sababu wengi wa wananchi hawaendi kotini.
Ndio.
Sasa kama kesi ya ufisadi inaendelea kule kwenye kotini, wananchi wanaogopa, na ni sababu uliashiria ile example ya former governor ya Kiambu, baba yao.
Ndio.
Unaweza jiuliza imefika wapi na ni masuala kama yapi ambayo ilifanya yeye akapatwa na kesi ya ufisadi. Kwa hivyo inaturudisha kwenye msingi zile the basics. Kwa mfano tukisema tuko na wealth declaration forms, hizi wealth declaration forms za wale maofisa wa serikali ni nini na inatusaidia kivipi katika upiganaji na masuala ya ufisadi?
Ndio.
Baba yao, kitu cha kwanza walisema ya kuwa wale ambao umewaandikia kama watendakazi ama wale tenderpreneurs katika serikali ya ugatuzi, wengine wao ni bibi yako, watoto wako na waandani wako. Kwa hivyo wananchi, tukishajaza hizi wealth declaration forms zinatakikana ziwekwe wazi, watu waweze wakajua Kevin Osido akifanya kazi katika shirika la County Governance Watch na wanataka mchapishaji wa IEC materials na Robert Alai ambaye ni fundi ameapply, wao wanatangamana aje? Kila mara tunaona kwenye stesheni ya TV. Je, walienda kule nyuma wakaongea, akamwambia kuna na tenda akampea, ama process ile ya procurement ilikuwa aje?
Naam.
Kwa hivyo lazima wananchi pia wapewe nguvu wa kuelewa some of these processes, ili tukiongelea masuala ya ufisadi katika serikali gatuzi, lazima wao pia wawe na ule nguvu na opportunity. Kumbuka ya kuwa hata Ethics and Anti-Corruption Commission walichapisha ripoti ya kaunti zingine, na the biggest corruption scandals ama zile challenges za ufisadi katika kaunti zetu ni katika masuala ya employment, uandikishaji wa wafanyikazi na pia tenders. Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo inatufungua pia macho ili wananchi waweze wakajua kama tenda imechapishwa kwenye gazeti ama kwenye website ya serikali gatuzi, ile process ya kuifuatilia mpaka iwe awarded ni vipi.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri ya kuwa kuna vitu ambavyo these cases inaweza tusaidia katika ufunuzi wa macho yetu ili tuweze tuka tighten zile steps. Ndio sababu wenzangu wanasema pengine digitization, pengine kuhakikisha kuwa ni electronic processes, Lakini kumbuka katika nchi yetu ya Kenya pia tumekuwa na zile challenges katika some of the digital processes. E-Citizen, Controller of Budget alituambia tulipoteza sijui ni bilioni ngapi. Kumbuka juzi tumekuwa na uandikishaji wa mapolisi pia na wale maofisa wa jeshi KDF, na wakasema ya kuwa tuta enhance digitization.
Ndio.
Sasa hivi wenzetu wanafanya exams KPSEA na KJSEA na hizo zingine, na wanasema Wizara ya Elimu wamebuni digital padlock ya kuwa ukifungua sehemu hii inafanya tap kwenye wizara pale, wanajua ni box gani imefunguliwa.
Kabisa. Ndio.
Kwa hivyo tunaendelea tuki grow na tuki progress katika masuala ya ufisadi, lakini empowerment ya mwananchi nafikiri bado kuna very low level of investment katika kuhakikisha ya kuwa ile attitude, kuna attitude change, kuna dhana mwema ya mwananchi, na pia mwananchi amepewa nguvu ya at least kutangamana na kuengage na zile processes ambazo tunaweza fanya ili tuweze tukapigana na masuala ya ufisadi.
Naam, shukran sana kwa hilo. Robert Alai, ni kushirikishe tunapotamatisha kipindi hiki tukizungumzia uongozi bora kwenye kaunti. Tufanye kipi kama wananchi, kama viongozi tunaposonga mbele, kwa sababu tumeona kwamba wakati ambapo tunakaribia kuchagua viongozi siasa zipo, tumekubali zipo miongoni mwetu na lazima tuishi kwa siasa. Tufanye vipi katika kupata viongozi bora na si bora viongozi?
Sio bora viongozi. Na nafikiri kitu nzuri kwa maoni yangu ni kwamba lazima tukue participants.
Ndio.
Tusikue passers by ama tusikue watu wenye hawajali nini inafanyika kwenye macounties. Unajua kuna ile program ya public participation na hata counties mingi sana zimetengeneza kitengo fulani ya public participation, lakini unapata public participation wananchi hawaji.
Ndio.
Mara nyingi unaenda kwa public participation hapa kule Kileleshwa, ukipata watu watano, unajua, so wengi wanakuja kwa sababu wanataka handouts kwa politicians wenye kutoka kwa maeneo duni ama so on, so inakuwa ni vigumu sana.
Ndio.
Unajua kitu controversial ama kitu kama housing planning kwa area, mambo ya bursaries, lakini ukiambiwa kwamba kuja kule tufanye tujue kwamba maoni yako, tukitaka kutengeneza barabara, unajua MCA hawezi kuishi kila mahali ama mbunge hawezi kuishi kila mahali ama gavana, lakini unataka maoni ya mwananchi kwamba priority areas yetu tuweke wapi. Mimi siwezi nikatumia maoni yangu saa yoyote, lazima nisikie wananchi wanasema nini.
Ndio.
Alafu hata kwa improvement, hata ku whistleblow, unajua ile progress unaweza kusema kwamba tunatoa maoni yetu ama tunatoa information kwa gavana ama kwa polisi ili mfisadi aweze kushikwa. Lazima ianze na mwananchi mwenyewe kwamba ameona kitu kibaya, see something, say something, kwamba kuna kitu kibaya kinafanyika, why don't we stop it by kushare information? Lazima tufanye promotion, tujue kwamba kuna kaportal hapa. Sisi kaunti ya Nairobi na kupitia hata kitengo ile tulikuwa na Victor, ile sekta ya ICT, tuliweza kuwezesha wananchi kusubmit hata maoni yao digitally, kwamba saizi kuna unaweza kuparticipate hata through email, utoe maoni yako, utume through WhatsApp, utume barua registered mail. Kitambo ili utoe maoni yako kwenye mambo ya serikali lazima ungeparticipate physically. Na serikali ilikuwa ina enable kwamba usiweze kufika wakitaka kupitisha kitu kutumia a different kitu yenye anajua kwamba wananchi watapinga.
Naam.
Lakini unapata kwamba bado wananchi hawaja embrace hii public participation, inakuwa vigumu. Hata mtu anakuambia kwamba juzi naitwa kwamba kuna sehemu wanajenga illegally, nikienda sehemu ile napata huyu jamaa ndio hiyo amepata approval, lakini nawaambia kwamba wakazi wa hapa wanasema, wanaambiwa kwamba hawakukuwa consulted.
Ndio.
Lakini nilienda nikakaa kwa ile area nika stop project for 3 weeks. Hata resident mmoja mwenye alicomplain alikataa kuja kwa meeting, alisema kwamba aliogopa kuja kwa meeting.
Ndio.
Sasa unabaki ni kwamba ni MCA ndiye alikuwa anakataa project yetu, sio wananchi.
Naam.
Nani amejitokeza?
Naam.
Unabaki na mchanga kwa uso.
Naam, shukran sana kwa hilo. Tupate simu ya Rogers kutoka jijini Nairobi. Rogers, habari za sasa na mchango wako ni upi kwa kipindi?
Mi naitwa Rogers Motoe,
Ndio.
youth leader wa Wiper Nairobi.
Naam, tunakusikiliza.
Nakusikia, yes. Nasema hivi,
Naam.
kile ningetaka kusema and especially Nairobi,
Naam.
Nimeona Mheshimiwa Robert Alai ako kwa studio.
Naam.
Langu ni kusema takataka imejaa kila mahali Nairobi. Ni mipango gani kama ma MCAs na governor wamepanga ku make sure Nairobi garbage collection imechukuliwa kulingana vile inastahili? Ya pili,
Naam.
hospitali zimekuwa hazina madawa.
Naam.
Hospitali ya Mama Lucy ambaye ni ya County Government of Nairobi, ukipeleka mgonjwa hapo anataabikia tu bado kwa kiti. Ni mipango gani kama county government, Mheshimiwa Rai akiwa hapo anaweza tujibu kulingana na vile governor amepanga mipango yake?
Naam, shukran sana Rogers kwa maswali yako. Alai, mipango ni ipi?
Unajua mpango yangu saa hizi tulikuwa na kupitia kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa chama chetu cha ODM, hayati sasa hivi, alituambia kwamba tumpatie gavana siku 60. Naamini kwamba ile stress ya Nairobi imechanga pakubwa sana kwa kuharibu maisha ya baba Raila Amolo Odinga. Nafikiri kwamba mimi mpango yangu, the one and only plan saa hizi nataka kuhakikisha ni kwamba gavana wetu Johnson Arthur Sakaja aendelee kuwa gavana. Hiyo ndio mpango yangu. Ndio, hiyo ndio, because unajua kama uko na gavana mwenye anaweza kuchukua taka aende amwage kwa biashara, hata kama ukikosana na biashara kiasi hii. Unajua kama uko na gavana mwenye miezi 4 akuji ofisini, kama ukimpinga leo ati amekuwekea watu wanajiita coordinators, ati wanakupinga kwa wodi. Unajua hao coordinators hakuna mtu amewachagua, hawezi kuchaguliwa. Yeye anakuambia kwamba unajua huyu gavana tunaamini kwamba hataki hata second term, hataki hata kumaliza term yake, anaamini kwamba ametengeneza fedha ya kutosha. So tunaamini vitu vizuri na mpango yetu ya this week na next week, kwa sababu unajua 3rd of November ndio 60 days ina expire. 60 days iki expire, tunaenda kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba tumng'oe kizingiti aende nyumbani, Nairobi work. Bila kutoa Arthur Johnson Sakaja, Nairobi haiwezi work.
Naam, asante sana kwa kauli zako. Tukitamatisha, Victor Otieno, kauli zako za mwisho kwa Wakenya katika ustawi wa kaunti.
I think county government zinafaa ku focus on the business environment ya wanabiashara wadogo kuhakikisha kuwa leseni ziko competitive, especially leseni za manufacturing. Unapata kuwa lazima tuanze ku incentivize wanabiashara wadogo kuanza kuingia katika ile sekta ya agribusiness na uvumbuzi as well as manufacturing. Ukiangalia currently unapata ile leseni za manufacturing ziko juu, wanabiashara wengi hawezi afford kuingia katika sekta hizi.
Ndio.
La pili ni kuhakikisha kuwa zile maprograms ambazo wanaweka kusupport wanabiashara wadogo na wavumbuzi ziwe programs ambazo ziko consulted na wale washikadau wa hiyo sekta, kuhakikisha kuwa whether ni funding ya SME, whether ni capacity building ama ni kutafuta masoko, kuhakikisha kuwa ni they are very responsive to people, kwa sababu ultimately ile changamoto tuko nayo kama Wakenya si siasa ama anything. Na ukiangalia kila mtu anatafuta ajira kwa serikali, kwa sababu private sector hakuna opportunities za kufanya biashara ama opportunities za employment.
Ndio.
So kila mtu ako na shida na ajira, kila mtu anatafuta pesa, na the only way tunaweza saidia nchi yetu ni kuhakikisha kuwa ile environment ya biashara iko sawa, so that kila mtu apate ajira kwa njia ile ambayo anaona.
Ndio. Naam, shukran sana Victor Otieno kwa hilo. Kevin Osido, kauli yako ya mwisho?
Mambo mawili. Ya kwanza ni kuwashukuru nyinyi TV47 sababu nafikiri katika vile vyombo vya habari ambavyo tunavyo katika nchi yetu, nyinyi ndio mko katika mstari wa mbele wa kuwaleta viongozi kwenye hewa na wanawapea nafasi wa kutangamana ama kuengage na wananchi either directly ama indirectly kwa simu, na nafikiri ni kitu ambacho muendelee kukifanya hivyo, na kama inawezekana hata tukiwe na kikao tualike, kama Mheshimiwa Lai anakuja hapa, tuwe na kikao hapa, wananchi wakuje, sio wamuombe kitu ya kurudi nayo nyumbani, lakini kumuengage katika masuala makuu.
Naam, asante.
Ya pili,
Kipindi tuko nacho kila Jumanne The People's Court.
Lakini kumbuka the People's Court mara mingi ni ya kisiasa tu.
Tutawaita.
Mimi nasema mambo kama ya ugatuzi. Kumbuka hapa tujaongelea mambo ya sijui Riggy G, sijui nani nani nani.
Ndio. Ndio.
Maswali very very pale ambapo mwananchi anahisi maji hakuna. Kama ndugu ameuliza pale masuala ya takataka. Unajua People's Court huwezi ongelea mambo ya takataka.
Ndio.
Ya pili, ningependa kuwaomba wananchi ya kuwa tusiwe tunangojea viongozi tu wafike ndio tuweze tuka-engage. Katiba imetupea nafasi ya kuwaandikia mabarua. Do a petition, kama kuna mambo ya takataka imeulizwa, andikia ward rep wako, MCA wako, mwandikie gavana barua na uhakikishe imekuwa delivered pale.
Ndio.
Kama kuna masuala ya firefighting ama masuala ya emergencies, masuala ya maji, tutumie ile nguvu ambayo katiba imetupea. Na kumbuka sheria imesema within 14 days kama barua lako ama swali lako halijajibiwa, unaweza peleka yule ofisa, ule duty bearer kwenye kotini.
Naam.
Na sisi kama shirika kila mara nasema hapa nambari yetu ni 0720576696. Unaweza piga, unaweza tuma ujumbe ama ututumie email katika info@cgwkenya.org. Najua shwe wajua ya kuwa kila mara tumekuja hapa kuna mabarua tumeandika hata katika serikali gatuzi la Nairobi na tumepata jawabu.
Naam.
Kwa hivyo wananchi pia muwe na nafasi ya kusukuma na kuhakikisha ya kuwa ustawi wa ugatuzi zetu zinaendelea na wasife moyo.
Na wasife moyo, eh? Naam, shukran sana Kevin Osido, mtaalamu wa masuala ya uongozi, vilevile mkurugenzi kutoka County Governance Watch, na vilevile mtazamaji nimekuwa naye Victor Otieno, mtaalamu wa uchumi, vilevile ni mkurugenzi mtendaji wa Vifa, akiangazia masuala ya biashara ndogo ndogo na zile za wastani. Vilevile mtazamaji nimekuwa naye Robert Alai, ni mwakilishi wadi kutoka wadi ya Kileleshwa, kaunti ya Nairobi. Asanteni sana wadau. Naam, mtazamaji, hawa wamekuwa wageni wetu. Shukran sana pia kwako nyumbani, umetufuatilia, ukatupigia simu, ukatutumia rafa fupi, ukatangamana na wanahabari wetu ambao wako katika kaunti mbalimbali. Tumesikiliza hisia zako. Mjadala huu tuendeleze, tuzungumze, tujifahamishe mengi kuhusiana na ugatuzi, na kila siku ya Jumatano basi tutahakikisha kwamba tunakufahamisha mengi zaidi kuhusiana na ukuaji wa ugatuzi na vilevile kaunti yako inafanya vipi katika kuendeleza maendeleo na vilevile uongozi bora. Kufikia hapo nahitimisha awamu hii saa 7 juu ya alama. Nitakuwa narejea na taarifa kutoka kaunti mbalimbali. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kutazama TV47.